Ni kosa la jinai kumuonesha adui yako kwamba amekuzidi maarifa, kwa sababu umaskini wa kwanza unaanzia kwenye mindset, na ndio maana mtu anataka kudestroy wewe, aanze mtu anakuja kupiga wewe mishale mzee, huyo ni IQ yake iko chini sana.
That's true.
Nakupa nyingine hii bro, ukitaka kufanikiwa, shauku yako ya kufanikiwa inatakiwa iwe juu sana kuliko ile ya kushindwa, kwa sababu mafanikio ni kushindwa na kushindwa tena bila kupoteza shauku ya kufanikiwa.
Yeah. Kwenye TikTok na kujua as a pilot.
Yeah.
So mi ningependa tu kujua in short briefly kwamba how you become a pilot na nini, kurusha drone.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanaoangalia Nish TV, we are starting this.
Wanaangalia the SWAAGZ Podcast.
Yes, we are starting this. Na watu wanasema oi, hamwezi kufika popote, kwanza light haijakaa. Ile fanya ile kitu ndio inawadestroy. Kumbe unajua kwamba wewe unafanya unafanya unafanya, you don't know nani anaangalia brother, and then nakiangalia akafanya nini. Mimi nimesemwa maneno mengi na kiuhalisia mwanzoni alikuwa ananipa headache.
Yo, what up, what up, what up? It's your boy Ahmed Breezy, the host of the hosts. Today we are here as me as a host. Niko na mwanangu Big Clinton Maji.
Is that maji type shit mama, you know what I'm saying?
Type shit, boy.
Brother umepoa.
Long time, long time no see, man.
Mwanangu noma sana.
What the last time I see you? Nimekuwa na Zanzibar.
Oya, Forodhani nilikuwa.
Sultani. Na picha yangu ipo.
Mwanangu ipo mwanangu, lakini ulininunulia urojo fulani hivi pale mzee, sasa hiyo.
Director anaupenda sana.
Alafu kasababishia matatizo sana kwa wana. Oh, unanunuliaje urojo wewe?
Niga kala urojo.
Ndio umekulaje urojo au tayari tena?
Alafu Maji wenyewe kala urojo.
Oya, nimepoa baba. Natokeana tena naigonga tena.
Nagonga tena.
Uroja ni mbaya sana jamaa na wajua.
Itabidi director urojo kenda Zanzibar usikose.
Interview ya pale kwenye makachu pale na vibakuli fulani ndio urojo tunajua.
Muhimu, muhimu, muhimu. Vipi mwanangu?
Niambie brother.
How's life goes on?
Mnyama sana. Baba. Dar es Salaam stand up. Oya.
Bigi leo tano nyingi.
You know bro, Dar es Salaam mzee unaweza ukapita hata wiki 5 mzee, yani mwezi, miezi mitano hujawaona wana, yani ni kukimbizana.
Oya. Ndio.
Yaani ule muda ambao unaweza ukasema unapanga labda kutane na wana nini, mchill, muongee, huyu upo huku, yupo huku. Unampigia simu, oya tufanye, oya tukutane. Director ameenda Mwanza. Wasa fresh tena kashaenda Zanzibar. Yaani leo kuna ni hatari yani, lakini nimefurahi sana leo nimekuja hapa nimewakuta director wewe.
Austin uko Zanzibar.
For me it's just a big thing for me. You know what I'm saying? Ya mwisho hiyo.
Yeah, Maji. Tano ya mwisho. Yeah, so yeah, watu wengi waki like mimi na wenzangu tunakujua Nishi and other Pretty Nazi say Pretty Nazi so pretty.
Twende kazi mwanangu. Yeah.
Kama ulivyomuona, au sio?
Oya. Oya. Oya, kwa mara ya kwanza
Ndio.
nimekuja kugundua kuna simu zina uwezo zikapunguza uzuri wa mtu.
Tu, ndo mara ya kwanza.
Mimi nataka niuambie umma wa Tanzania.
Kweli.
Huyu Pretty nani balaa. Yaani mimi nimemuona sijui kama nitaondoka hapa, labda ije winchi.
Na wewe kubeba kwako lazima
No, huwezi kunibeba mimi kwa baba hatari. Yule ni pretty as unajua kuna pretty alafu kuna
Pretty nani naomba. Alafu kuna pretty ever ya swag kama SWAAGZ Podcast.
pre shit. Yeah, you know what I'm saying? You know what I'm saying? Ni balaa baba. Kwa kweli mpaka hapo ni noma.
Yeah.
Niambie tu mnyama.
So sisi rafiki zako bwana, and here we come and discuss with our friends na rafiki mbalimbali ambao tunakutana kwenye maisha sehemu mbalimbali.
Yeah.
So pengine mimi I know some stories about you.
Yeah.
Nishi pengine anakujua, anajua story baadhi ambazo nishai kushare.
Yeah. Yeah.
Pengine Pretty na on live wapi wapi ma TikTok tunapoonana tunajuana somehow.
Yeah. Oh, yeah.
Lakini people don't know the true Biggie Clinton, Maji, Mnyamwezi mwenyewe hawamjui.
Ah, yes, I. What I'm saying?
So
Tayari sana.
Biggie talo leo jigi. Yo, so as we know kwamba mimi na Nishi and everyone ambao ni rafiki zako tunaweza tukawa tunakujua somehow, lakini hatuwezi kukujua wewe mwenyewe kama unavyojijua mwenyewe, right? So unaweza ukatupa back story kidogo, Wewe ulivyo umekulia wapi, umezaliwa wapi, ukaingia vipi, ikawa vipi mpaka sasa hivi tukakuona Biggie yourself?
Yeah. Wanataka kunichimba mwanangu. Wanywe maji kwanza.
Tupe kidogo.
Ah, kaka.
Lazima tuende on a break kwa sababu shughuli ni ndefu.
Fanya maji yenu mnatia sukari ni matamu sana. Okay, my friend, mimi naitwa Clinton.
Kiwanda maalum hicho.
Clinton Joseph. Because mimi ni Mnyiramba kwa kabila.
Ndio.
Mzee wangu ni mtu wa Singida, mamangu ni Muhehe Iringa, Ilula pale.
Okay.
Yeye kula mbwa lakini.
Kwa hiyo huko watu wanakula mbwa kwa sababu mimi sijui.
Ah, kwa sababu yani most of watakuja wataanza kusema anakula mbwa eh.
Kula mbwa hao.
Yeah, lakini yes, lakini mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu.
Comment hizo. Ndio.
Ndugu zangu wawili. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam mzee, Muhimbili mzee. Product hii hapa hapa mzee.
Town, born here, here. Born here, here.
Soma da, sekondari da, chuo da.
Okay.
So nimesoma uandishi wa habari, na diploma, lakini sikumaliza diploma.
Okay.
Hiyo sasa
Hiyo ni story nyingine. Hiyo ni kiporo chingine.
sikumaliza, lakini nachomshukuru Mungu, baada ya kuanza kujitafuta nilianza harakati mwaka 2015 as full time.
Aha. Ndio.
Lakini mimi wakati nakuwa msho wangu alikuwa anafanya shughuli za picha.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani mzee alikuwa na studio afu ni pastor.
Ah, okay. Yeah, okay.
Naelewa eh?
So umerithi somehow.
Lakini mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na mbanga nyingi sana.
Okay.
Nyingi kinoma yani. Kwa hiyo ikatokea yani bi mkubwa ana support nifanye, mshua hataki nifanye kwa sababu ya tabia zangu nyingine ambazo nilikuwa nazo.
Okay.
Lakini baadaye mimi nika decide let mimi nifanye. Kwa hiyo nikaanza kufanya, nikafanya, nikafanya, kujifunza.
Biggie, let me stop you kwanza.
Aha.
Kwanza mi ningependa kujua, the way ulivyo and you're the firstborn, you know? Alafu familia yako kama tunavyojua ni familia ya pastor, and also kitu chingine kwamba mazingira yako ya ukuaji, hicho ndo ambacho nataka kujua, yani the way ulivyokuwa skuli, home, yani mtaani ilikuwa vipi mpaka mbanga zako zikaja huko zikawa zinakataliwa, yani kwamba oh bro usifanye hivyo, mother anasema hivi, father anasema hivi.
Okay. Mimi sisi nyumbani kwetu ni moja kati ya familia ambazo unaweza ukasema kwamba Mungu yupo. Wakati mimi nazaliwa life ya nyumbani alikuwa poa. Sasa mimi nimekuta wakati nazaliwa kabisa mimi niko Yankee.
Yeah.
Nyumbani kwetu ile nyumba yetu ilikuwa na chumba kimoja tu. Kwa gari ilipo kubwa tunajua tuna gari ya nyumba kwa ajili shafu kuna chumba kimoja kile ambacho sasa hivi ndio chumba cha wazee wangu. Nimekuta maisha hayo. Msho wangu mimi alikuwa anapiga picha zile za 500 500, kipindi picha 500. Kwa hiyo apige picha afikishe 5,000 ambayo ndio picha 10 ndio aende Kariakoo akasafishe. Ndio nyumbani tule mzee.
Okay. Oh yeah.
So unanielewa eh?
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano mimi na mdogo wangu ananifuatia tumepishana almost miaka 7.
Time shift.
You know what I'm saying?
Hey, that's a lot of years, yeah?
Miaka 7. Yaani mimi mdogo wangu anazaliwa, namuona, najua, nafua, umeona nambeba, na ukiangalia mdogo wangu wa mwisho na mimi tumepishana almost miaka 13 au 14.
Unambeba.
Mdogo wangu wa mwisho. Yaani mdogo wangu wa mwisho mimi sasa hivi ndo namlipia ada.
Okay. Yani wewe ni kama baba yake tu, wewe ni kama mzee wake. I feel you man, I feel you man.
So wakati mimi nakuwa mzee, life lilikuwa limekaza.
Kweli.
Yaani ukiambiwa kwamba kesho ina matumaini, hawa unakataa. Hamna umeme home, hamna ukuta, hamna si paving, hamna sijui nini. Mimi nimeangalia sana michezo ile kwa watu, ile unakaa chini ile, unaambiwa miguu michafu kanawe nini, si unajua ile. Lakini pia kikubwa mzee wangu mimi alikuwa ni mtu wa dini sana.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nakuwa nyumbani, main stuff ilikuwa ni Mungu.
Faster. Obvious.
Mimi nakumbuka taski yangu ya kwanza ambayo mshua alinipa wakati napata kipaimara. Alisema siku ya kipaimara, unajua sisi Kristo kuna kipaimara. Siku ya kipaimara chako wewe ndio utahubiri.
Okay.
Si unaelewa? Lakini kama unavyojua katika hatua za ukuaji, inafika mahali unapoanza kujanjaruka, kuna aina ya maisha ambayo wewe mwenyewe unaanza tu dynamically kuyaishi. Kwa hiyo nikaanza kutoka kwenye ile ya kanisa.
Yeah. Yeah.
Wakati muda huo mimi mdogo wangu wa pili anazaliwa, anakuta nyumbani mzee ana pikipiki. Mimi nipo pale, mshua anatembea kwa miguu, ananunua baskeli namuona, anaibiwa baskeli ya kwanza, ananunua ya pili namuona, anakuja tunaanza kujenga, tunajenga, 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 namuona. Si unaelewa? Mpaka sasa hivi home ukienda Eti kuna AC, sijui kuna taa, mdogo wangu mwisho tena anapelekwa sijui swimming. What is swimming, maji? What is swimming?
Yeah. The struggle is real.
Kianga mimi ni product ya Kombolela mzee.
Yeah. Yeah. You grow with your family, yeah?
Sijui, yeah. Unaitwa ile Clinton, ukisema namu unapigwa kibao mzee, yani utakuwa useme niko busy, alafu mzee wangu mimi ni mkali nyama yani. Huwezi kumwambia niko busy, kula sana makofi. So unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo I'm grow up kwenye familia ambayo bro mimi nimehaswa na mshua na maza, na kuna mambo mengi yalitokea hapo katikati ambayo sasa wakati nilipokuja kuwa mkubwa nikajiamulia njia yangu.
Yeah.
Of course haikuwa nzuri.
Okay.
Lakini kwa mshua na maza siwadai. Ndio hiyo ambayo wametulea sisi. Sisi nyumbani tulikuwa tusome mistari ya Biblia, sababu Biblia ina Agano Jipya na la Kale. Kwa hiyo tulikuwa tumewekewa time ya kusoma kutoka Agano Jipya from ile Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana kwenye Agano Jipya.
Yeah.
Kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sasa kuja kushangaa dogo nimekaja kwa Mission Town nikawa mwizi kinoma.
Okay. Hiyo ni story ambayo kwa picha yetu ukizungumzia hatuijui.
Yaani sio nilikuwa mdokozi. Yaani mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo, hata pakiibiwa nikija mimi nikiuliza oya kimeibiwa nini? Nikiambiwa tu kitu fulani kimeibiwa, afu nikiuliza kuna vitu fulani nasema oya aliyeiba huyo mwizi. Na kikiwa hivi yani nikitika namwambia oya wewe huyo tu mdokozi. Kwa sababu sifa
Kuna mdokozi na mwizi. Nipe hiyo sasa, nipe hiyo bigi.
wao tulia sasa mwanangu, tulia nikupasha ujue yote.
Nipe hiyo mdokozi na mwizi. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo sana wewe.
Host leo limepatikana leo.
You know what I'm saying, my man? Yani kwa mfano, unajua mdokozi ni yule mtu ambaye anafanya kitu lakini anafia, anauoga.
Okay. Ndio.
Lakini mwizi anajua nini anafanya.
Akipiga anaenda kupiga shindo lake fulani alafu ana
Ukiangalia kwenye sufuria la mboga pale, akipita mdokozi ataangalia pale mguu wa kuku ndo anachukua. So wewe amejikaza sana akachukua kima, yani ile kalikatakata. Ila mwizi bro anaenda pale anachukua paja anatembea.
Mdokozi anatia anakimbia, kwa hiyo anabakisha anamwaga, sio?
Lakini mwizi anaenda pale, yani mimi kwangu nikupe kisa kimoja japokuwa nimejump sana.
Mwizi ana na sahani yake. Ndio.
Siku moja yani nikifikiria maisha yangu bro, mimi nasemaga mimi mazangu akiniangaliaga hivi waga analia mara nyingi. Kwa sababu kwanza yuko surprised kwa nini mimi niko alive mpaka leo.
Ni Mungu bro.
So unaelewa eh?
Yeah.
Na kuna kusudi. Mimi nishaenda kuibaga kwenye ofisi ya mchungaji kanisani tulikuwa tunasali.
Okay.
Nikazama mle, nikafika pale nikakaa. Nilikuwa nishajua kila kitu, yani nishapiga michoro yangu kila kitu. Kwa hiyo nikajua nikifika pale sehemu fulani pastor waganeka hela na hapo ka wiki nikajua nika wiki ka mshahara kwa watu wengi wanapeleka mafungu ya 10 nini sasa.
Itakuwa mzigo umetosha.
Kwa hiyo nikaingia pale, nikafika pale ofisini. Bado inaendelea. Nikafungua drawer kama kawaida, nikachukua mpunga. Nilipomaliza nikachukua chai ya mchungaji nikanywa. Yaani nikafungua chai nikachia, nikachukua mayai yale na ile sausage zile nikakanda fresh hapo nikafunika kama
Du. Yaani ilikuwa mission ilikuwa umeiseti, unaijua mwanzo, unajua hapa timing zao ziko vipi.
na huko bado inaendelea. Alafu
Yeah, that was a big plan, yeah.
sio unanielewa bro.
Yeah.
So maisha yangu yamekumbwa na vitu vingi, lakini sio kwa sababu ya foundation ya wazazi wangu. Mimi I want to say thank to my dad and my mom kwa sababu for sure wametulea katika msingi mkubwa na mzuri sana wa Mungu.
Yeah. Hicho kipengele nimekipenda sana.
Yeah.
Most of the time nikiwa live, nikiwa anywhere with my friends, napenda kuwauliza hili swali kwamba unadhani the way wazee wako au watu ambao wamekulea, the way wamekulea, kuachia juzi nimeingia live nimekuta watu wanasema kwamba sijui wazee wa Kiswahili wanawafanya watoto wawe na depression and all that. So ukiachana na hiyo, put that aside, kwamba the way wazee wetu walivyokulea, je, unadhani wanao wakija utataka kutumia the same formula au njia ambazo wamezitumia wazee wako kukulea wewe ukawalea wanao?
Swali zuri. For sure hakuna process isiyo na weakness. Yaani hakuna mchakato usiokuwa na changamoto.
That's true.
Na kwa sisi ambao tunajitrain tuje kuwa viongozi, let's say wazazi, baba kama mimi na wewe Ahmedini, lazima tuje tu kuwa mafaza, mume kwa mke wako, unajua kuna vitu ambavyo unavi catch up kutoka kwa wazazi wako na kuna vitu ambavyo unaviongezea kutoka kwako sasa.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa sababu lazima na wewe uwe productive. Na lazima na wewe pia uwe na uwezo wa kufikiri, kwa sababu mimi what I believe, Mungu ameniumba nina kitu changu ambacho ninakiona. Ahmedini bro, hata ufanyaje,
Yeah, I'll never take that.
you will never be me, my friend. You know what I'm saying?
That's true, that's true.
And even when I'm nitaanza kuvaa kama wewe, nitaanza Kuongea kama wewe, lakini sometimes people say, Ahmedini hapa anahitajika.
You be you, yeah.
So for sure mimi kwa asilimia kama 80 I will go na vile ambavyo wazee wangu walinifundisha, lakini kuna vitu ambavyo, kuna weaknesses nyingi ambazo pia wazee wangu naona kwa wao labda kwa version yao, makuzi yao na nini hawakufanya sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi pale nitaboresha ili nitengeneze familia ambayo ina improvement. Mimi na msemo wangu mmoja ambao nataka nikupe leo.
Ndio.
Napenda kusema kwamba mimi, wewe, Ahmedini, Director Nish na watu wote tumezaliwa katika familia za kawaida na tukakua katika mazingira ya kawaida.
Yeah. That's true.
Tusipoweka in our mindset, bro, tutakufa wewe tukiwa wa kawaida. So this, yes, but mi nawaambiaga watu, this is our time, bro.
Na watu watatuona wa kawaida. Yeah, that's true.
Tunatakiwa tutengeneze utofauti.
Huu mwaka huu ni mwaka wa kuforce, sio?
So unaelewa? Yaani kutoka kwetu vizaliwe vitu vipi, waseme oi katika ukoo. Yaani watu walikuwa wanaenda namna fulani, lakini akatokea mwamba mmoja anaitwa Nishi hapo.
Hivi
Alipofika akasema no, hatuwezi kwenda hivi.
Si siku zote hivyo, yeah.
Lazima tubadilike twende.
Hii njia direction nyingine, yeah, that's true.
Naweza kukupa kitu kimoja ambacho waga ninajaribu kujitofautisha na wenzangu wengi. Mimi ni mjukuu wa kwanza upande wa baba na wa mama kuingia bungeni kwa invitation ya waziri.
Okay.
I am the one.
That's the big thing, yeah.
I am the one.
Like kama nakatisha, lakini yes, kama mimi in my whole family sijui mababu zangu, lakini the way I was talking to my dad and my family, mimi ni mtu wa mwanzo kumuona Will kwenye familia yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Will yule Nguva, not Nguva, ni Nyangumi.
Yeah. Nyangumi, yeah.
Yeah, I'm the first one to see. So naweza nikaweka kwenye my CV kwamba I'm the first one, yeah?
You see?
As you say kwamba wewe ni the first person kuingia bungeni.
First one, yani naingia bungeni pale, sio kwamba nini nimetoka njanja sijui nimeingia pale sio nika oi bro, listen to me brother.
Kinyonge,
Oya, unataka uingie bungeni.
Bigi huyo hapa, eh.
Fika pale nimepoa nini unajua?
Ni
Alafu natoka nje naanza kujiuliza, oya kwenye familia yetu nani aliwahi?
Ashai kuingia bungeni, yeah, that's a big thing, yeah.
So no. Mimi naingia kwenye ndege. Wa pili ambaye aisha kwenye ndege ni mshua wangu.
Oh, okay.
So unanielewa? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo mtu anaweza kaviona, lakini nowadays we want to be bigger and tufanye vitu vikubwa ambavyo yes bro.
Lazima tulete utofauti, yeah, that's true. Yeah, so tukiendelea, yeah.
Sio kama najibu swali, unajua mimi I know.
Bigi nakubali sana, I really like it.
Yeah.
So tukiendelea kwenye the way ulivyosema wazee walipokuja katika mambo ya career and everything, wakaanza kuchoose.
Yeah. Yeah.
So kuna unaonaje, yani wazee kuwapangia watoto wao cha kufanya au kuwapa limit ya baadhi ya vitu? Kwa mfano, kuna wengine wanataka kuwa ma actress, kuna wengine wanataka kuwa ma musician, kuna familia kama ulivyotoka wewe, mtu hawezi kukubali, labda uwe mtu wa gospel, lakini kuna wengine, "Ah, mimi nataka kuwa Diamond."
Yeah.
Utakuwaje Diamond? Mzee ana cussing and all that. What do you say about it?
Ah, ngoja niangalie, mwangalie Nishi kwanza hapo director. What nataka niseme ni kitu kimoja.
Yeah.
Hii ni kwa watu, kwa wazee wetu, kwa watu ambao wametuzidi na nini. Mimi naamini kwamba kuwa mkubwa sio ndo assurance ya kuwa na enough exposure kwenye mindset.
Without nini, tunawa respect watu wazima. Yeah, that's true.
Yes.
Like respect yao ipo, yeah.
What I want to say, unajua sometimes kuna sehemu Nishi ashai kwenda, kuna mchongo ashai kuona, ila mshua wake hajawahi kuona. Sasa mshua wake unakuja kama kitu kipya. Sasa akitumia ule ukubwa kwamba oh, mimi kwa sababu mimi ni mshua, najua kila kitu, akaamua force, ataumbuka, alafu kumbe Nishi alikuwa nayo exposure ya kufika anapotaka. You know what I'm saying?
Yeah.
Mimi nafikiri tunapitia changamoto kubwa ya wazee wetu bado kutokuamini vile vitu ambavyo wao hawaviamini.
I got you.
So wanaelewa, yani wanataka kama yeye aamini kwamba upresenter ni mchongo, anakuforce na wewe usiamini kwamba upresenter ni mchongo. But by the way, a lot of people tunawajua mzee wanatusua kwa sababu ya upresenter.
Yeah. Baadhi ya vitu ambavyo wazee wao hawakuviamini, yeah.
Si unanielewa? So mimi nafikiri inahitaji sana vijana wenye hekima kubwa kwenye kupambania kile ambacho wanakiamini. Kwa sababu unaweza pia ukawa unaamini jambo ila namna unavyokipambania ukakikosa.
That's a big thing. Yeah.
Kwa sababu mzazi atataka yeye aonyeshe mimi ni mzazi, na wewe unataka uonyeshe kwamba unajua, afu wewe umezaliwa ujue.
Mzazi na wewe unataka.
Kwa mshua anaamua kutumia zile mandate zake, unakuta mimi nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nataka niwe some mambo ya utawala.
Mimi nilivyokuwa form 1, nilivyoingia form 2 nikawa waziri wa katiba na sheria.
On your school.
Bro, nilikuwa na suruali hiyo.
Picha, alafu picha zako zile itabidi tuwe tuzipost kwenye nini watu wazione.
Oya, Nishi itabidi iweke hiyo suruali hapo kwenye nini. Bro, nilikuwa na mimi ndo mwanafunzi wa kwanza nimevunja rekodi pale shuleni kwetu kuitwa na mwalimu wa nidhamu, nikaambiwa wewe acha mambo ya kiboya, punguze suruali.
Muhimu hizo. Yeah. Yaani suruali ilikuwa kubwa mpaka imevuka nidhamu. Time sheet.
Sasa ikawa uoga. Si unanielewa? Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa na kitu naamini kwamba nitakuwa kiongozi.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati naendelea kufanya interest ya mambo yangu ya picha na nilipofika form 4 mzee, afu nikazingua nikapata 4, kwa sababu 4 yenyewe inaonekana umezingua, ila 0 umezingua sana.
Ndio. Ngua, yeah.
Sasa nilivyokuwa nimezingua nikapiga 4, mshua pale akapata chance. Oya, huyu akasomea uandishi wa habari.
Ah, okay.
Ila mimi nilikuwa natamani kusoma mambo ya utawala, sababu I know mimi naweza nikawa kiongozi wa watu, kawaongoza. I know how to speak.
Pigi unaweza kuwa influencer ukipunguza baadhi ya vitu. Ukipunguza kumkandia direct.
Time shit.
Time sheet, yeah?
Anaitwa Nish mwanangu.
Yeah.
So what nataka nikwambie, washua sometimes wanatuamulia vitu kwa kutuonea huruma. Lakini mafanikio huwaga hayamuonei mtu huruma.
Yeah.
Mafanikio yanamfuata yule ambaye anayapambania.
Actually, world is speed up. Maisha yanaenda hivi sasa hivi.
Kwa mzee akikuangalia anaona Ahmedini huyu anataka kuwa presenter, presenter anazunguka hapa aende pale akafungue kiduka cha shawarma, apige hela za chap chap, lakini kumbe wewe exposure yako ni kumiliki vitu huge stuffs. Na unaangalia katika shawarma, sema shawarma sio biashara ya kufanya, lakini wewe ukicheki ujue ni pale unafika. So tunachotakiwa kufanya ndugu zangu ni kuwa na hekima ya kupambania tunachokiamini.
Itabidi tuiandike. The quotes have to be there. Yani lazima we have to bold iwepo chini kwamba lazima tutumie hekima katika kupambania dreams zetu.
Yeah, you know, namna hiyo mzee. Kwa sababu unajua unapambania na watu ambao wanaweza kukuzidi kwa chochote.
Yeah, akili wamepita mengi, wamevuka vitu vingi.
Yes. Kwa hiyo ukiwa na ile hekima, unajua hekima ndio inasikilizwa na mtu yoyote. Hiyo nakupa fact nyingine.
Yeah.
Sio points tu. Unaweza ukawa una point lakini unazisema ine
Ni fact. Yeah, mtu akuelewi.
mtu akuelewe.
Yeah,
Lakini kuna ile hekima slowing, unaona leo nikiongea stoboi. Kwa hiyo unaacha waongee wao. Watafuta points zao za ushindi, siku unapata unachomeka, wanachomeka. Mpaka kuna siku watatulia tu wataamini.
Unawatengezea mindset kwanza wajue unataka nini. That's a big thing. So Biggie, let's go to your career.
Yeah.
Actually, mimi nakujua as a TikToker. Sio TikToker, the real TikToker, but kwenye TikTok nakujua as a pilot.
Yeah.
So mi ningependa tu kujua in short briefly kwamba how you become a pilot na nini, kurusha drones kama umesema umesomea uandishi wa habari. So ungetupa story fupi kuhusu hilo pia.
Kwanza kuna watu wengi, kuna watu kama wanne ambao nataka niwashukuru na naomba Eltanishi kipande atanikatia kikiwa peke yake. Watu kama wanne hivi nataka niwashukuru ambao wamechangia mchango mkubwa.
Ndio.
Kiacha hao, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu it's just a long journey bro.
Yeah, God is everything.
Mimi nimeanza hii career nimesema before sijaanza ile 100% mwaka 2015 nimeanza huko nikiwa na Martha, mimi ananifundisha ku print passport size.
Yeah.
Sawa? Mshua ajui.
Okay.
Mimi nilikuwa wazee wakiwa sebuleni, mzee wangu anapenda sana kuangalia mieleka. Kwa hiyo anacheki mieleka na Maza kule, Maza anakaa anamzungisha mshua. Sio kwa sababu mama anataka kuangalia, ili mimi niingie chumbani kwa mshua nikaibe kamera, nizunguke nyuma ya nyumba nikajifunze.
Okay.
So the first one is my mom. Sure. Yaani hiyo sitaki hata kusema eti kwamba nawashukuru wazazi wangu, nataka nitoe hiyo natoa na performing yangu for my mom kwa sababu amenipa.
Yeah. Hiyo special one for your mom, yeah.
Nakumbuka kipindi hicho.
Shout out mommy.
Yes. Na kipindi hicho bro, nazingua na tabia mbovu, lakini bi mkubwa ananiambia no, mimi sikukati tamaa.
Yeah. Mzee, yeah.
Mzee alikuwa ananiambia oya, unazingua na mimi sikukubali.
Yeah, direct. Unajua wazee wa kiume tunavyokuwa.
Ehe. So nimeanza 2015 kama nilikuwa naweza kujifunza kama videographer. Kama Nish mwanangu Nish.
Ndio.
Kwa nimepiga videography, nimeanza hivyo najifunza. Nakumbuka kuna siku moja siwezi kuisahau hiyo siku. Tulikuwa tuna kazi maeneo ya Mombasa pale, kuna ukumbi fulani wa jeshi. Mshu wangu kama nilivyokuambia ni pastor. Siku hiyo na huduma, anaenda kwenye huduma. Kwa hiyo mimi akanipeleka pale ukumbini nikaenda linda vifaa. Akaniambia kuna mtu atakuja kufanyaje? Kushuti na kupiga picha. Kwa hiyo kaa linda vifaa. Na mzee anajua mimi sijui chochote. Ila mimi ni mtu ambaye nilikuwa kila mzee wangu alikuwa na kazi nyingi enzi hizo. Kwa hiyo kila kazi inayonipeleka mimi Nauliza maswali wale wauni. Kwani nini?
Unajiongeza, unajiongeza.
Kwa nini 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 nini? Kwa hiyo nikawa vitu vingi navijua na nikiiba kamera navifanyia kazi.
Okay.
Unaelewa? Siku hiyo wale watu mpaka saa 1 hawajafika. Sasa wale wanakamata wananifuata mimi, mimi nimeshika makamera.
Kamera, yeah.
Vipi? Watu tuelewi sio nini?
Mbona kazi haianzi ya?
Basi mimi moyoni mwangu nikasema uzembe. Nikainuka, nikawasha taa. Ndiko sio taa kama hizi za Nish hizi za bei ghali. Hizi taa za 500,000 milioni. Vitaa vilikuwa vya watu 1000 vya njano vya ukipigwa uso lazima uwake. Vile vitaa vile nikaviwasha na vipiga juu vile. Ah, tulikuwa tupigi juu, tulikuwa tunaviweka hivi, maana video zamani zilikuwa za njano. Sababu taa ile usiona ilikuwa nakata warm muda ule. Sasa ile na warm, sasa ile warm yake, warm jua, warm mkaa.
Jua jua kweli yani.
Sasa nikawasha, nikachukua kamera nikaiwasha, nikashika kamera still nikavaa hapa, nikaanza na shoot, piga na picha na shoot. Huwezi kuamini mwanangu, mpaka mshua anakuja watu hawajaja. Kumbe watu walikuwa wamepanga wamfelishe mshua sababu mshua ana magigs mengi kuliko wao. Mimi nikapiga ile kazi, mzee amekuja hivi ananiona hivi kwanza, mzee kastuka mwanangu. Ananifuata ananiambia, wako wapi? Jamaa mmoja kwa Juma. Sasa hivi yuko FM mwanangu pale. Unaona? Juma yuko wapi? Juma hajaja.
Wamezingua.
Ah, mzee kashika kichwa, nimekwisha. Mzee anafika nyumbani muda wa kwetu, kipindi anatumia Pinnacle. Sasa hivi Premiere anatumia sijui Da Vinci, Pinnacle bro. So unaelewa? Mzee kafika nyumbani, cha kwanza mzee kaangalia yale matini. Mzee wewe nani anakufundisha kushoot? Mimi najifunza mwenyewe bro.
Kama mzee, I'm a self learner.
Vipi mzee?
Yeah.
Mzee akakubali lakini hakuniamini. Kwa hiyo that the first day ambayo naikumbuka sana, siwezi kuisahau. Lakini nikapiga nikaenda kukutana na bro wangu mmoja anaitwa Sama, sasa Msamaru. Ah, namkubali sana huyu brother.
Yeah.
Nimeshamzingua sana, au nimemkosea sana, lakini mpaka leo ni bro wangu.
Yeah.
Huyu sasa akani uplift skills kwa sababu yeye alikuwa anajifunza sasa, ilikuwa modern videographer, modern fine photographer.
We have to appreciate people, yeah.
So kama ile ya mshua wangu ile kidogo ilikuwa ni ka version fulani ka old.
Old version, yeah.
Natumia mapina kwa manini, sasa unatumia Premiere Pro manini, hiyo 2016 mimi. Kwa nikajifunza hapo tuna shutter speed sijui hapa director wetu hapo ma f stop sima ISO ISO, nikajifunza mzee, nikawa mnyama. Kwa mimi ndo nikawa napiga video. Kipindi hiko hutumii kamera kali kama hii, natumia masoni haya zio.
Okay.
Kuna kamera hiyo inaitwa NX.
Wako nayo.
Kwanza NX 100 ilikuwa kamera kubwa sana. Kuna kamera moja bonge la kamera. Yaani ukilishika mzee mpaka sherehe inaisha na umeelemea, afu kuna tape zile. Ukitoka hapo unaenda kuzipiga fire wire, una fire wire una capture ile tape. Oya, so sasa hivi akitoka hapa anachomoa kikada na anatumia kwenye kompyuta sasa na wewe, hii mbona unyama?
Okay.
So nimeanzia kule nikapiga
Okay. Technology imerahisisha hivyo vitu.
2016 bro, nikapambania kama nilivyokuambia. Ukitaka kuna nakupa nyingine hii bro. Ukitaka kufanikiwa, shauku yako ya kufanikiwa inatakiwa iwe juu sana kuliko ile ya kushindwa. Kwa sababu mafanikio ni kushindwa na kushindwa tena bila kupoteza shauku ya kufanikiwa.
Yeah. Bigi leo unatoa quotes mwanangu. Lazima tuziandike hizo. Nish usisahau. Hizo lazima ziwe lab. Ziandike.
I'm telling you because yani ni vitu ambavyo nimejifunza yani.
Yeah.
Yaani ile shauku yako ya ndani isiangalie uhalisia ulionao sasa hivi. Sasa hivi Nish TV bado hatujawa na helikopta kubwa. Kwa tusifanye. No, just do it brother. Just do it.
You do in a good way.
And me, I'm here, I'm coming and I support this stuff. You know what I'm saying, my man?
Thank you bro.
Because I believe.
Japo kwa umetudanganya kuliko
Usinichome sasa. Wala kiukweli leo imekuwa ni siku ngumu kidogo.
sasa itabidi ushikie. Shikie. Bigi unakoga kwenye nimekoga mwanangu, unavaa kumbe uko kwenye kochi.
Nilikuwa nimelala muda udani.
Umelala.
Ndugu watazamaji, mnisamehe.
Bigi umetufelia.
Kuna kitu kikubwa ambacho labda Mungu pia alikuwa na plan kwa ajili ya watu, lakini labda mimi nilikuwa najua bado na nini, lakini pia mambo ni mengi. Lakini kikubwa ninachokwambia ndio hicho. Mimi bado nilikuwa na focus siku moja nifanye kitu ambacho pale napataka pale.
Yes.
Sio, unaelewa?
Yeah. I want to be there juu kabisa.
Kwa hiyo nikaa napiga ma wedding na huyo brother yangu Samaru, yeye ananiamini. Nikishoot mimi mkono wangu, yani yeye ana relax analala. Kapiga naye kazi, tukaenda 2017, 2018 nikaingia kwa Gwajima. Nilipoingia pale, yes, sasa pale ndiko Bishop Gwajima, yani so unajua, so sasa hivi unasikia sijui kuna Mwamposa, sijui kuna ndiko yani Gwajima.
Kwa pastor mwenyewe. Gwajima wenyewe. Gwajima ndo mwenye jiji.
Unaelewa? Sasa nataka niingie media team. Nifika pale nikakutana pale. Ananiuliza, wewe vipi, unajua nini na nini? Nikaona nikaangalia hapa, nikawacheki wale watu wa pale, nikaona sasa ngoja nikupe kosa.
Skills zako zinasomaje? Wakaangalia mwili alafu unajua?
Sasa sikuwa mnene hivi siku hizi kidogo, kwa sababu na Mashawarma na zenyewe zimeongezeka. Kuna mwandishi wa habari mmoja, kuna mwandishi wa kitabu mmoja anaitwa Napoleon Hill. Nishawahi kumsoma. Kuna huyu meneja mkurugenzi wa NMB sasa hivi mume wake anaitwa Engineer Zaipuna. Kwa hiyo Engineer Zaipuna alikuwa anafanyia huduma na mshua wangu.
Okay.
Nikaenda kwake akanipa hicho kitabu cha Map for Life. Umeona? Hicho kitabu kinasema if you have a business, yeah, if you have a goal, if you have a dream, just set a goal.
Yep. Yep.
And then when you have a goal, you need to add two things. One, consistency. Two, discipline.
That's it. You kill it.
Kitabu kizima bro nimesoma, nimeshika hiyo tu, sijai kusahau milele. Na nikwambia nilivyosoma tu hiyo concept, nilifunga kitabu nikaondoka.
Kitabu.
Kwa sababu kama una ndoto, tengeneza lengo. Okay, nina ndoto na nina lengo. Nini tena? Nidhamu, uvumilivu.
Nilivyo. Basi, umemaliza.
So nilipofika pale nikaomba nafasi, nimepata. Watu hivi. Wewe unafanya nini? Nikaangalia. Nikaangalia, nilikuwa nasoma chuo sasa hapo niko DSJ huko. Wani nilikuwa nawakimbiza. Sababu chuoni wenzangu tunavyojifunza mimi huku tayari nafanya.
Wewe umefanya zamani.
Kwa hiyo yani chuo ilikuwa mbaya.
Yeah. Okay.
Nikaomba nikamwambia mimi ni nanili drone pilot. Je, kusha drone. Hata siku
Yaani umekuja, okay, hapo that's the thing ambayo mimi nataka kujua. Idea ya wewe kuwa drone pilot, kama kila siku unavyotuambia kwamba mi drone pilot bwana, mi pilot na leseni vile na hivi.
okay. Brother yangu Samaru, huyu Sam Samaru alikuwa brother yangu, sasa ikawa ni blood brother.
Yeah.
Kuna rafiki yake alikuwa anaoa, alikuwa anaishi Ujerumani. Kwa hiyo akamuomba Samaru akamsimamie ndoa Ujerumani. Kwa hiyo Samaru akaenda Ujerumani, akaacha mibongo endelea na harakati.
Okay.
Alipoenda Ujerumani, baadaye Samaru akaenda Denmark. Kuna anti yake anaishi Denmark, ameolewa na Denmark. Kwa anaishi Denmark. Alipoenda Denmark, siku hiyo nimekaa tu nyumbani. Bro, nakwambia hiyo mwaka 2017 sina simu. Bro wangu anaitwa Baraka. Nam appreciate sana.
Okay.
Mtoto wa babangu mkubwa. Kwa sababu ya tabia zangu tulikuwa tunaseparatiwa yani sisi. Lakini sisi tukawa tunapendana. Japokuwa mimi na tabia za mimi yani mimi harakati nyingi.
The hood, yeah.
Lakini yeye mwenzangu cool man. Lakini akananipenda. Kwa hiyo kuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Nuru, alikuwa akienda shule, Baraka ananiibia simu ya Nuru. Ndio ananipa. Hiyo simu yenyewe kwa Vodafone ina GB 8 mzee. Anapewa. Natumia Nuru kama ana wiki moja arudi nyumbani, inabidi ile simu tuirudishe kwa sababu ile simu tunaiiba ujue.
Unarudisha mzigo.
Sio unaelewa? Kwa hiyo ile simu natumia kuongea na bro Samaru.
Mwanangu, underline.
Samaru akaniambia ndio bro na surprise. Nataka nikusurprise. Akamwambia poa, akanipigia video call ndo ananionyesha drone.
Drone. The first time unaona drone.
Kipindi Phantom 3. Hiyo Phantom 3 brother.
Kwa hiyo ndo drone, yani hapo ndo introduction yako ya drone hiyo.
Nikaiona, hey, hii nini?
Okay.
Hiki drone, hiki kindege.
Kinaruka. Hivyo.
So unyama hebu kirushe. Ndio brother sasa akaniambia baadaye nitakuwa nairusha mara ya kwanza. Kwa hiyo nitaomba mtu anishikie simu sababu alikuwa anaona mimi ni familia yake na mafanikio yake ni yetu. Kwa hiyo tukapiga first flight pale, akairusha, mimi naangalia kwenye simu.
Yeah, that's true.
Nikaangalia nikaona fresh. So alivyokaa Denmark siku zake zilivyoisha, sikarudi Bongo. Arudi Bongo mimi ndo mwana yako kaenda. Fika pale.
Karudi na mzigo.
Hiyo Phantom 3 brother. Bonge la drone hata naishi kidege changu yani bonge la drone alafu oya so poa.
Boge la ndege. Unaweza ukaingia vipi?
Kwa hiyo ile drone alivyolitoa pale mimi namwangalia. Akaliwasha mimi namwangalia. Akamwangalia tu. Akabonyeza pale, kaenda pale na mcheki tu. Kaenda pale akairusha drone, namwangalia tu. Yeye alipata bahati alifundishwa na mzungu kwa yule Denmark. Mimi namwangalia. Sio kama bro nifundishe. Yaani mimi namuangalia tu yeye anapofanya yani.
Subiri makarama yaje.
Kwa akirusha mimi nacheki. Kwa hiyo kile tu ndo nikaweka confidence mimi ni pilot.
Kama pilot wa drone na hujawahi kurusha, hujawahi kuwa physically pilot unarusha.
Bo sijawahi hata kuigusa kwa sababu hiyo drone yenyewe brother hawezi kunipa sababu anajua mimi sijui na ni kitu ambacho ni unique ni.
Alafu ni thamani kipindi hicho ni pengine kwa daa zipo kadhaa.
Oya, ilikuwa drone bro kwanza kuirusha bei yake yenyewe ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo nilipofika pale nikasema mimi ni pilot wa drone. Kwa hiyo ile pilot wa drone sasa mimi naweza kupiga picha, naweza kushoot, naweza kufanya nini, lakini pia narusha drone. Sasa ile drone ndio ikanipa nafasi.
Uniqueness.
Kwa hiyo akasema njoo kuna masomo ya kujifunza kwanza, afu ndio uingie. Basi poa. Nikaanza. Kwa hiyo nimejitambulisha kama pilot wa drone, sikio nipo chuo, niko na mishika mitikasi yangu tu napigiwa simu. Wewe uko wapi? Ah, niko Ilala hapa, niko Ilala Bungoni pale SJ pale. Sasa ndugu yangu tuna mkutano Gongo la Mboto. Pitia uwanjani.
Haya.
Drone hii hapa bwana, hebu turusha tuone.
Rusha mzigo bwana.
Kwanza sina application kwenye simu.
Ya drone.
Na simu yenyewe sasa unatumia.
Na simu yenyewe nilikuwa babangu alinipaka simu ilikuwa ni HTC, ilikuwa nzuri tu.
HTC zilikuwa kipindi hicho, HTC ndo iPhone za sasa hivi.
Mzee yani hapo nilimbembeleza, yani nilimchekesha sana akanipa hiyo HTC. Kwa hiyo nilikuwa na HTC tu haina hata application. Na kipindi hicho nakumbuka ile drone nilikuwa natumia DJI Go 4, alafu ina MB kama 500 hivi. Life langu mwenyewe mwanangu limekunja kinoma. Ile MB 500 natoa wapi? So unaelewa? Kwa hiyo ikabidi nipige pige mizunguko mizunguko, akasema tukale kwanza. Kwa pale chap mimi nikaunganisha wifi, nika download application, nikamaliza, nikamtafuta brother na kwa WhatsApp, bro, mimi nimepewa drone.
Yeah, mzigo upo baba.
Sijui nitafanyaje, ila mimi ninachojua kuirusha ile drone mimi naweza. Ila kuifungua siwezi. Sababu drone ina trick zake ya kufungua fungua nini. Iko kitu yani unajua mtu ukiona una kitete kwenye kufungua watu wanatia mashaka ujue.
Imekaa kaa hivi imejifunga.
Kwa hiyo mimi nataka nianze na point tatu.
Yeah.
Kwa bro akaniambia drone gani? Nikaipiga picha nikamtumia. Ah, hiyo akanitumia tutorial zake. Kwa pale wakati tunakula mimi niko hapa simu tunaangalia tunaangalia tunaangalia. Naifungua hivi, unafunga hivi, unaweka hivi, unaweka shit. Nilipofika pale nikawasha nikarusha. Sababu ya kile nilichokiona, nikawasha nikarusha.
Bigi bigi, tulia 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 tulia, umeenda spidi. Yaani hiyo nikawasha nikarusha. Unajua kuna moment ambazo unatoka kichwani kwako unasema nikienda pale naweza kuwasha, naweza kurusha.
Ndio.
Lakini ukifika kwenye ule mzigo sasa umepewa bwana, unajua watu wamekuja from nowhere wamekuamini, alafu bwana, hii drone yetu tunaomba uturushie.
Yeah. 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 Yeah.
So wakati una nini ulifanya fanya vipi? Yani ndo tutorial unazo, yani ilikuwaje katika kurusha, watu wakajuaje, na hizo pointi tatu umezichukua vipi?
Yeah.
That's the story.
For me, I thought, yeah, for me nilifikiri kwamba I get all point tatu kwa siku ile.
Sababu hiyo ni kazi yako ya kwanza ya drone.
Ila for sure kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa ndo PA wa Mshua, yeye aliona kama kuna
Nasema kuna utoto hapo. Okay.
Ila mimi for sure for the first move.
Umewapiga.
Yani hata kama sasa mimi sasa hivi nawafundisha watu juu wengine ambao wako tayari.
Okay.
Na ninavyoona watu wanavyoanza
Bigi, stop. Nimeipenda quote hiyo kwamba unawafundisha watu ambao wako tayari.
wako tayari, sure.
Kwa hiyo kila kitu kinahitaji tayari. Yeah.
Yes, you know what I'm saying, eh?
Kama ulikuwa na wewe mwanzo ukaomba tutorial and all that. Yeah.
Nikiona watu hapo nawafundisha bro, kwa kile nilichokifanya, oya niliua sana bro.
Yeah.
Yaani kwa jinsi ninavyoona watu, jinsi ninavyo struggle nao, kwa kile nilichokifanya mimi siku hiyo.
Bandua, eka.
Umeona? Yani mimi niliua kwa sababu mimi the first day sijafundishwa na mtu, nimeangalia tutorial mbili kwa sababu pia huwezi kuangalia all tutorial, unaangalia vitu muhimu. Kwa nilipofika pale nilitoa ile drone nikaisha nikaiombea kwanza.
Kaipiga maombi ya mtoto wa pasta.
Kwanza mimi nikwambia kitu kimoja, mimi password yangu kubwa ni mama. Nampenda kinoma mimi mkubwa wangu, nikwambia tu ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kitu chochote kile nampigia mama. Bwana mama, 1 2 3 4 5, naomba uniombe. Niombee.
Eka maombi mama.
Nikimaliza hapo nikachukua drone nikaiombea. Bibi mkubwa kwa ana nyumbani. Najua hawezi kuniangusha kwenye hilo, yaani mtu namtumiaga.
Yeah.
So nikachukua drone nikaiombea, nilipoiombea nikaifungua scroll, nishazikechi hapa chap. Yaani hautaki kuwa na move mbili. Nikaifungua drone fresh, nikamaliza hapo, nikaiweka pale chini, nika connect simu, image wallet imekuja. Image imekuja hapa, naona image hii hapa, nikamaliza hapo nikawasha kile.
Na hizo zote yani kuhusu kudownload app na and all that, jamaa alikuwa kashaku umeona, and then kuna mtonyo.
Alikuwa ameniambia tu. Yani the way ambavyo ana connect nilikuwa naona, sina muangalia.
Okay.
Unaona? Namuangalia.
Makes sense. Lazima story makes sense.
Yaani mimi yes.
Kuna watu wanaweza kuona hii mbona Bigi anatupanga.
Yeah. Yes, nilikuwa namuangalia bro wakati anafanya. Kwa hiyo nilikuwa namuona anavyofanya nini, anafanya nini. Japokuwa sijai kumuona hata hivi. Namwangalia tu kwa mbali, naangalia kuna zile si pattern zipo nyuma huko na nini, naangalia.
Okay.
So nikairusha ile drone, nilipoiwasha pap, najua kabisa kale ka remote kabisa kama ka PS. Nikajua huku mbele, nyuma, juu chini, mimi steering kwa nishazisoma kwenye Google.
Logo la PS5.
Kwa hiyo nikaiwasha nikaipeleka mbele nakumbuka, nikaipeleka juu. Unaona?
Okay.
Sasa hapo sijui kama kuna masuala ya kusoma GPS, sijui kusoma sijui remote control, sijui.
Yaani haya mambo wewe huyajui, unajua kurusha tu.
Mimi sijui, sijui kuseti, sijui balance, sijui una set ya sijui.
Okay.
Kwa nikawasha, nikapunguza tu mwanga, piga picha, piga picha, piga picha, nikashusha drone chini safe, akaichukua, kesho uje. Rusha drone kwenye mkutano. I'm so excited brother. Ni siku ambayo nilikuwa excited to the maximum.
I was so excited. Yeah. Made your day, huh?
Tena nikapewa 20,000 bro, chacha. Hii ya nauli. Oya.
$20.
Oya. Oya.
Mshahara wako wa kwanza wa kwenye drone.
Nikaona kwenye hili life hakuna mtu ambaye amefanikiwa zaidi yangu.
Yeah.
Wote waliofanikiwa hawajafanikiwa.
Bakhresa umemweka chini.
Oya. Nikasema fresh, no problem.
Sasa nikaenda nyumbani, nilipofika nyumbani na bibi wangu ananipatia 5,000. Kwa hiyo kubwa ile maombi yako yametisha, chukua 5 kwanza.
Maombi yako yametisha, kula hiyo.
Kwa sababu kuna fungu la 10, kuna fungu la 10. Sasa mimi bibi kubwa nikampa fungu la 50.
Okay.
Nikampa fungu la 50, si unanielewa? Nikamtia bibi kubwa 5,000, nikamaliza, nikaenda nikajiandaa, niosha nguo za kesho kwa sababu kesho naenda kufanya tukio la kutisha.
Okay.
Kamaliza hapo, nikalala. Asubuhi yake nimeamka, nimeenda zangu wapi? Kwenye mkutano. Nimefika pale nimepewa drone fresh. Nimeenda nimeshatoka na wengi, yani na ile excitement ya kurusha drone.
Rusha.
Kwa hiyo na wengi fani hizo vile. Unajua ile nishachukua drone mapema hata mkutano hujaanza. Hata kwenda kuirusha na kuja nastuliwa.
Okay.
Oya, vipi?
Tulia bro.
Kaambia fresh. Sasa bwana, kwa jinsi ulivyofanya jana, kwanza tunakupongeza, umefanya vizuri, lakini hautarusha wewe drone.
Okay.
Ah, hiyo kauli ilinikata mzee.
Okay. Ukaona du.
Nikasema kauli ilinikata. Ah, kwa nini hautarusha drone? Kwa sababu PA wa mshua kamleta mtu. Kwa hiyo badala ya wewe kurusha drone, wewe utakuwa msaidizi wa wewe mrusha drone. Jamaa siwezi kumwacha kumtaja, anaitwa Premier.
Assistant.
Jamaa amenisaidia sana.
Okay. Okay.
Umeelewa? Na niliapia moyoni mwangu, nitambia nikasema huyu kuna siku moja nitakaa naye afu tutakuwa tunashauriana naye shoti ile ipigweje. Bro, ishatokea cha kutana naye kwenye kazi hapa, ananiambia dogo wangu umekuwa balaa.
Bigi, mimi nakwambia kila siku, we noma, we noma.
Sasa unaelewa?
Hutaki, unaniambia mimi nakukosha.
Sio unaelewa?
Bigi, wewe kesho kutwa unakava Zanzibar yote.
Sio unaelewa? Sasa kutoka kuwa mrusha drone nikawa mbeba begi.
Zanzibar drone unamfunika. Okay.
Unaona? Na nakumbuka ule mkutano mamaza na faza walikuja kwa sababu tu waniona tu tunavyorusha drone, na kwa sababu wao walikuwa hawajui moment ya kurusha drone, vile tu tunavyozunguka kile wajua kurusha drone.
Ndio wanajua wewe umerusha, umechill.
Kesho na majirani zetu wanne wakawabeba kwenye gari. Tuneni mkamwone mwenyewe tunarusha drone kwa Gwajima.
Hivyo.
Mimi kule naenda kule natumwa kaleta betri.
Betri, waya.
Lakini mimi hapo sikai kizembe, kwa nini shoti yake huyu inakuwa? Unajua mimi zamani mtu akirusha drone fyu mita 40 nastuka. Huu mchawi gani? Sasa hivi lakini naona jambo la kawaida. Kwa kile ambacho ni kwa mwenzangu anakifeel nitamani kukifeel. Kwa pale ndo nilipata training yangu kubwa, kwa sababu yule jamaa naye alikuwa anajua mimi pro.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo anatreat ki pro pro na mimi nafurahi na mwangalia najifunza. Nikaenda hiyo issue ikaisha, sikurusha.
Okay. The first day hiyo.
Sikurusha, ilikuwa mkutano kama siku 5. Sikurusha. Baada ya hapo kukawa kuna semina ya kina mama, ukumbi upo Mbezi Makonde pale.
Okay.
Silver Star pale nikarusha drone.
Yeah.
Na watu wote mpaka Brother Samalo akasema pilot wa drone yoyote ukimwambia arushe drone ndani ni shida kuliko nje. Ila mimi nilirusha ndani.
Kweli. Okay.
Sio unaelewa?
Yeah.
Baada ya kurusha drone hapo nikawa sasa pale ufuoni mzima mimi ndo main sasa. Baada hapo trust ikawa kubwa, nikawa nafanya na watu wengi, narusha drone huku na kule, tumeenda tumeenda tumeenda. Ikafika sasa stage nikaanza kuwa naona nafanya kazi lakini sipati kibunda.
Yaani maslahi yakawa ni madogo.
Aha. Kwa hiyo sasa nikaanza kuwa natapatapa nifanye nini.
Okay.
Sio unanielewa?
Yeah.
Baadaye nika move nikatoka Dar hiyo 2020 nakumbuka mwaka 2019 nili-DM wasanii wengi sana bro. Wengi sana. Yaani wengi sana.
Uko umekesha DM bro. Okay.
Mimi naitwa Clinton na nipo Dar. Niko sijiiti Big Clinton, nilikuwa najiita Big Brand.
Ndio.
Unaelewa? Najiita Big Brand, nipo Dar, mimi naweza kupiga picha, naweza kushoot, naweza kurusha drone, naomba kazi. Nakumbuka siku ya mkesha kwenye mwaka 2020 ule, tarehe yaani saa 6 Mbosso akanijibu DM, mwanangu.
Ndio.
Nimesoma DM zako, nimeangalia kazi zako. Oya, kwa kipindi hiko mwanangu, mimi nimalize kazi nilishafuta mzee, naona aibu. Ila Mbosso akaniambia na kitu. Nataka tufanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo akanipa namba ya meneja yake. Nakumbuka meneja yake alikuwa ni mwanamke kipindi kile. Alikuwa DJ mwanamke na meneja mwanamke.
Yeah.
Akanipa namba ya meneja yake, akaniambia mcheki. Yeye kipindi hiko ametoa nyimbo ya ate siko Mombasa sijui nini. Alikuwa anatua ameenda Komoro.
Okay.
Umeelewa? Yupo yeye na Sallam SK nakumbuka yeye ameenda Komoro. Akaniambia mimi sipo Tanzania, lakini ongea na manager mtalent kila kitu. Tukirudi tutaonana na wewe.
Okay.
Oya, tumaliza vizuri tumemaliza. Alafu ile wiki ya kukutana na Mbosso, mshua pale Gwajima ananiambia niende Moshi kwenye mkutano.
Umekesha DM, umepata fursa, and then mwenyewe father anakwambia bro, kuna kazi.
Unaona mkutano kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu, yeah.
Huwezi kuamini bro.
Family life. Kapanda Costa nikaenda zangu Moshi.
Okay.
Kama nielewa eh? Hapo kuna vitu vingi sana nimeskip, yani nikisema tu
Yeah, I understand. But the story ina align vizuri.
inaweza ikawa kama masaa ya masaa 8 hapa.
Makes sense, yeah. Yeah.
Nikaenda Moshi. Nimefika Moshi. Hapo bro, kumbuka nilitorokaga nyumbani, nikaa naishi sehemu, nikafukuzwa, nikaa nalala kanisani, nikaa nalala store, nikakojolewa bro, kutoka kulala store, nikaenda nikaa nalala ofisini kwa Mwamba, mshikaji wangu mmoja, nikaja nikapata gig fulani, nikaenda Morogoro, nikapata kodi, nikaa naishi Buza.
Do. Okay.
So unaelewa, nikapanga Buza chumba cha 18,000. Unaelewa? Kwa at the moment mimi na yes.
The struggle is real, mwanangu. Yeah.
Kwa wakati mimi nyumbani papo, lakini nilitoroka kwa sababu mshu wangu yani ile nikaona hasa na mimi mkubwa wangu nilikuwa naongea naye, lakini mimi kurudi nyumbani sijafanikiwa, nilikuwa sitaki.
Haelewi, yeah.
Yaani naondoka nyumbani naenda kutafuta, alafu narudi kinyonge.
Alafu unarudi vile vile, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kitu nilikuwa sitaki. Kwa hiyo Mbosso huyu hapa tu kwa nini Moshi mwanangu kwenye huduma bwana.
Okay.
Nikanyanyua nikaenda Moshi. Nikaenda Moshi. Nilipofika Moshi nikakaa kama mwezi mmoja na miezi mitatu, miezi miwili hivi. Kwa mtu mimi ndo na shida. Hata Mbosso kumwambia eti nimekuja Moshi naona aibu. Kwa hiyo kuja tena kumrudia Mbosso tena, Mbosso akamrudia message zangu ajibu. Japo namba yake ya WhatsApp nilikuwa nayo na namba ya ule manager na wote hawajibu. Kwa hiyo nikaona ishapita.
Wakaona jamaa katuzingua, tushapanga vizuri kaenda baa.
So nikarudi Dar, nilivyorudi Dar nikarudi kodi kule ikawa inanisumbua. Nikarudi nikaa Mbezi Beach mama zangu mmoja hivi. Amenisaidia sana, mshukuru sana, mpenda na mzee wangu ananisaidia sana. Huyu mzee mpaka sasa hivi tunaongea naye tunacheka, anatusaidia watoto wake, anafanya kama wanaye.
Yeah.
Na pale nyumbani tulipo huru, tunaendesha gari, tunafanya nini. But bro, mimi nikwambie na kitu fanya tofauti sana. Mimi yaani kitu ambacho nashindwa. Yaani ujue hicho sasa basi. Wakati tupo pale kwa Mshua, Mshua alihama nyumba kubwa ilikuwa juu hivi, akahamia nyumba nyingine kwa chini pale Mbezi Makonde. Vile vitu tulihamisha mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Kaisa, ni hapo mtu wa MTV yupo Dodoma sasa hivi. Tulihamisha vitu, nikamwambia mwanangu sikiza, hapa watu kuhamisha wametaka milioni. Mshua ana gari, mimi naweza kuendesha. Oya wote kwa paka vitu mimi napakia naenda kule.
Una.
Naacha gari wanashusha, nakuja nakimbia kwa miguu. Nakuja kuchukua gari huku. Nikija kuchukua gari huku nikipeleka gari kule yaani nakuja na mataka. Yaani hivyo tulihamisha vile vitu usiku kwa usiku. Kama siku tatu hivi tukamaliza vitu vyote. Mshua akatusaidia vitu vingi sana tuuze. Unajua Mbezi kule vitu yani utamfanyisha uzeni. Tuliuza, tulipiga sana hela.
Okay.
Tulivamia kwenye ile nyumba mpya. Ikawa shida shida kadhaa, si maji si mfano nini. Wewe kama mwanangu, oya huyu fundi kila akija anapiga mwanangu hela kibao. Kwa nini sisi tusitengeneze wenyewe pipe za maji?
Okay.
Kwa Mshua tukampa price. Oya, fundi kaja huku anataka 40,000. Mshua akatuma 40. Mshua alikuwa hana baya. Bi mkubwa alikuwa mtaki. Ila Mshua alikuwa unyama. Wewe Mshua, Mshua akatuma 40,000. Sasa mwenzangu muoga, anambia acha uoga wewe. Kaa hapa kuna gari pia tupo tumieni. Tukaenda tununua vifaa. Hapo nimeingia tu YouTube. Bro, tukatengeneza system ya maji sisi na mshikaji wangu.
Bigi mwanangu, una story nyingi sana. Yaani hapo nilikuwa nataka nikukumbushe tusitoke kwenye drone.
Sikumbuki, wewe hatuwezi kutoka.
Ngoja. Tusitoke kwenye drone, alafu pia nataka tuje kuongelea kuhusu ulivyokuwa mpishi ukapika wali kule.
Oya, inabidi aweke part 3.
Type shit.
Baba ni
Lazima iwe la bado ije iwe. Story ni nyingi Bigi.
Oya, sasa ngoja nikupe hii, alafu nitakupa drone, alafu nitakupa zote nitakupa.
Ndio la.
Bro. Kiru. Oya. Oya. Sasa tukatengeneza zile pipe za maji, Mshua amekuja akasifia kinoma.
Yo.
Huyu fundi namtaka na kesho aangalie system ya matanki na nini. Kesho tena tukampiga tena Mshua hela nyingine. Sasa Mshua yule mjanja kinoma. Akaja akaniambia wewe nyinyi hela mnapiga nyinyi, lakini mimi napenda. Yaani mimi nitakuwa nawalipa. Kwa hiyo sisi tukaanza kutengeneza system za maji mle ndani
Bigi unajitengezea mshahara.
kama maplumber mzee. Sasa Mshua yeye ana kampuni yake ya mambo ya security.
Ewa. Okay.
Akatuangalia akasema madogo. Kumbuka sasa hapo tunatoka kwenye drone kidogo kidogo kwa sababu hamna maslahi. Kwa hiyo mimi sijulikane, nafanya drone kama huduma.
Hiyo yaliko.
Mshua akamtafutia kazi kwenye hii ya Marquez hapa.
Okay.
So unaelewa? Kaenda pale kupiga kazi kama fundi. Hapo sasa uniambie kuhusu drone, napiga zangu magwanda yale nini nini, napiga zangu buti gani buti lile.
Naingia zangu pale kwenye kazi.
Upo kazini?
Kipindi saa hapo nilikuwa saidia fundi.
Ndio.
Hakuna kitu brother mimi sipendi kwenye maisha yangu kama
Kwa namba 2.
sipendi bro.
Okay.
Kwa hiyo nikawa namwambia mwanangu Kaisa, oya, pambane hapa mpaka na sisi tuwe nini? Tuwe namba moja.
Mapro, yeah.
Kaisa ni mwanangu ana fresh, sikupingi brother. Ukaanza kazi pale. Mwanangu pale ile jengo ile ambayo ndio itakuwa stendi kubwa ya hizo troli za umeme ina floor tatu. Ya kwanza pia tatu. Kwa yule site foreman ambaye ndio kiongozi wako anaweza kukwambia sheni scaffold, mambo yale scaffold ni yale machuma chuma ambayo yanatengeneza ngazi yale. Mnatoa yale scaffold kwanza, mna anassemble machuma mazito, myabebe kutoka floor ya kwanza mpeleka floor ya tatu.
Okay.
Mkifika kule anaambia okay, lunch time, naenda kula lunch. Mnarudi anasema mchoro umebadilika. Toeni floor ya tatu, rudisheni floor ya pili.
Ya pili. Du.
Oa, tukana sana kimoyomoyo. Tukana sana ile kitu ile inaniuma.
Uko time shit.
Inaniuma. Inaniuma sema uboya huu. Au kuna michoro ile juu, kuna michoro. Sasa mimi kumbuka hapo, mimi ni msaidia fundi lakini namsoma yule foreman kuliko anavyojiwaza. Huu mchoro mimi sijasomea, lakini huu mchoro unasomwaje? Kuna ngazi lines na ngazi na ufanya na cheki. Oya bro, baada ya siku tatu hivi yule foreman siku hiyo akapata dharura. Akamwambia engineer nipe mchoro. Sababu ule ilikuwa anasimamia na engineer wa kampuni, afu kuna wale Waturuki ambao wao ndio wasimamia mradi kwa wale ndio wanakuwa kama supervisor. Nikapewa mchoro. Kwanza wale Waturuki wakakataa. Hapana, hapana, hapana.
Simple.
Usimpe huyo.
Hana qualification.
Hana qualification. Nikamwambia oi, tulieni. Calm down, calm down, tunze tunze, you know?
Alafu kizungu chao ndo hivyo yani. English yao fake.
Okay? Napiga okay? Sema okay. Tulieni. Nikamchukua mwanangu MT, wanaitwa Kaisa na MT. Kwa jamaa mmoja alikuja mpya msela tu kama sisi ni makamu. Nikamwambia wanangu mimi ndo foreman wenu, ila sisi tunafanya wote. Sasa pale tulikuwa tunavuta cable tatu. Cable za CCTV camera, cable za door access kwa ajili ya kufungua milango, na ilikuwa nyingine kwa ajili ya fire, I think si fire, si tulikuwa cable tatu tunavuta. Sisi tukawa tumepewa na cable za power za milango hiyo kwa ajili ya hizo door access, kwa ajili mtu akifanya tu mlango ufunguke. Kwa hiyo siku tukapewa mchoro wa cable ya power, mchoro mrefu kinoma.
Okay.
Sababu ile jengo ukienda katikati kuna uwazi. Kwa hiyo kama mchoro unaanzia hapa unaenda kule mnazunguka hivi unapiga hivi. Alafu sasa kuna ile server room ambayo unachukua ule mchoro ushuke pale. Kwa hiyo mnapitisha ile cable, mnakuja mnaidress, mnaipiga cable tie, mnakata fresh inyooke kwenye mstari. Mimi tayari nishajua kusoma ile ramani zamani. Naambia wanangu kutoka hapa mpaka hapa ndo pale, kutoka hapa mpaka hapa ndo pale, ndo pale. MT sasa hapa nampa ujuzi naye mwanangu huyu naye anataka. Na MT naye sio kinyonge, katoka Mbagala huko alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya nywele haelewi, kafika hapa atafuta hela. Kwa hiyo na yeye ana oya bro, tukapiga ule mchoro one time.
Kachakarika.
Pa pa pa. Kuja kuona bro. Big foreman. Baada ya wiki mbili mwanangu MT naye foreman. Ipigwa baba. Lakini mimi nilikuwa sina furaha na ile kazi za ile. Ni passion yangu. Drone.
Drone. Vitu viruke, vitu viruke.
Mambo ya production. So pale tulipokuwa tunakaa tuliambiwa hivi, mtu atakayechezea hii kazi na hapa amepoteza sifa za kukaa hapa.
Amefeli. Yaani ukikosa kazi ya kule kwa Waturuki,
Basi na hapa nyumbani una nafasi, na mimi siwezi kwenda nyumbani na kipindi kosa lift Aisha nipiga sina hela. Ni kazi nikasifurahi, naifanya kweli, naipatia sifa nyingi, makelele mengi, lakini siipendi. Mimi nikaenda zangu nyumbani.
mzigo ilikuwa
Mzigo ulikuwa sio mbaya, ulikuwa nakula kama 600 I think. Sio mbaya. Ndicho 600. Sio mbaya.
600 nyingi. 2000 na ngapi? 2020 na 20 na.
2020 na hapo. Kaenda zangu wapi? Nyumbani kama siku 4 hivi, kwamba livyo siku 2 afu nikakaa siku 4. Siku narudi nakuta kuna mtu kwa hataki kuniuma wala nini. Nikamwambia nafasi yako tumempa mtu kwa sababu Waturuki hata kazi yao wiki 2. Wewe hauna kazi. Mshahara wangu vipi? Mshahara wako ukitoka utapewa. Naenda wapi? Sasa hiyo ndio ilikuwa swali kichwani. Ting, ting, ting.
Kitoka pale unaingia wapi?
Nikawaza. Nikasema Moshi kule tumetoka kufanya mkutano, mchungaji mpya kaenda kule, media team haijasimama. Naenda Moshi.
Yaani hiyo umeamua wewe.
Sitaki kwenda nyumbani.
Sio jamaa ambao wa kanisani wamekwambia.
Naenda Moshi.
Okay.
Nikaenda kanisani pale Ufufuo na Uzima, nilikuwa na Huawei yangu kipindi kile, kuna Huawei fans kwa Huawei 2019 sijui light sijui nini, ilikuwa kali kinoma zile simu. Nikaipost na user. Simu inauzwa 300,000, mimi nikapost uza 150,000.
Nakumbuka nilitoka nyumbani nilikuwa na suruali moja. Nakumbuka tena ile suruali nilikuwa nimetia kiraka huko, kwa sababu ilikuwa hainitoshi. Sawa.
Hapo tayari mwili umekuja umeitika.
Mimi big tangu zamani, you know, lakini sio kama sasa hivi nimeongezeka kidogo.
Okay.
Nikaenda pale nikapost ile simu chapu na iuza, nikapata mteja, nikauza ile simu laki hiyo na nusu. Nikaenda kununua kaptula moja. Watu wa Moshi wanajua, na t-shirt moja nyeupe.
Kijunga na t-shirt yako.
Asubuhi nikaenda nikakata tiketi ya basi Moshi. Nafika Moshi na kaptula moja, t-shirt moja, suruali moja yenye kiraka. Nilikuwa na unafahamu zile Balenciaga zamani zilikuwa zile zinapanda juu hivi. Sasa kuna labda five balance kutoka Balenciaga sijui vile.
Kama soksi.
Kama socks zile. Nilikuwa na ile Balenciaga na t-shirt limeandikwa da baba anakuita la Ufufuo na Uzima na koti yale na makoti yale ya jeans yale.
Ya baridi, umeenda kwenye baridi huko Moshi.
Ndio nimetimba zangu Moshi. Nafika zangu Moshi pale, ibada inaendelea, mimi nimeingia kuna basi la Ufufuo na Uzima lilikuwa limeharibika kipindi tupo kwenye mkutano, nililiacha. Kwa pale nilikuwa na watu ambao wanakaa kanisani, ndio mimi nikafika pale nimelala sita nyuma pale nimelala.
Umefikia hostel huko.
Ibada imeisha, nikaenda kwa pastor nikajitambulisha. Pastor hizo nikawa anajua uwezo wangu. Kwamba dogo anapiga anarusha drone. Dogo anafanya karibu kwa sababu naye pale ndo naanza kanisa, mimi ni mtu muhimu sana kwake. Bro, nilipofika pale baada ya miezi mitatu sina drone sasa kipindi hicho. Sasa drone si unatumia ya kanisa. Ikabidi nianze kufanya graphics.
Kutoka kwenye drone kuja kwenye graphics.
Kajifunza sasa graphics, sema nitakufa na njaa. Nitafanya nini? Na laptop ya kanisa ipo. Mimi nitafanya nini kupitia laptop? Nianze kufanya graphics. Kwa nikaanza graphics.
Na
Nikapiga graphics, nikaenda nikaenda nikaenda, nikafika stage, nikaajiriwa sehemu. Kwa sababu mimi nikifanya kitu bro, mimi sitanii. Mimi napiga kweli kweli, nikaajiriwa sehemu. Ni mamangu, hata leo nilikuwa naongea naye sasa hivi hapa. Na napanga kwenda Moshi, nitaenda pale kwenye ofisi yake. Mama alikuwa na studio, saluni na sehemu ya kukodisha magauni. Nikaanza kufanya kazi pale, nalipo 5,000 kwa siku.
okay.
Umeona? Na natakiwa ile 5,000 nilipe kwa siku mara siku tano tu. Kwa kama mimi ninaanza siku sita nitakwenda kwa sababu zangu. Na unajua Moshi infrastructure zake, sehemu kanisani kwetu na pale hauwezi kuona daladala, lazima ule boda boda. Boda boda ukienda Buhu urudi huku, kila chakula mchana, utakuwa nyumbani pale kanisani pale una buku.
Buku tatu.
Bro, nimekaa kanisani mwaka mmoja na nusu huwa nalala madhabahuni. Sababu sio zile madhabahu zile za kilokole, ile kanisa mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani.
Nalala mbele ya Bwana da.
Kwa pale madhabahuni ndio pale kwa safe, nikaa nalala pale. Nimelala pale bro mwaka na nusu. Sijawahi kuona chumba, mimi sijawahi kuona sijui neti, sijawahi kuona sijui. Mimi naona tu kwamba watu wanalala hapa. Yaani mimi mchana
Baridi ilikuwa vipi?
oya.
Na Moshi kwa kina nini?
Oya, Nishi ananielewa.
Mimi sikuelewi kweli.
Nimelala pale ila kuna dogo mmoja kanitumia message leo Instagram, ananiuliza brother, wewe unaenda? Nikamwambia tu kitu kimoja. Focus, focus, focus. Mimi nilikuwa na focus. Yaani uniambii kitu. Pale Moshi wakati na hapo chini nilifungua redio ya online ya kanisa. Na nikawa nafanya vipindi ya online ambapo nilikuwa nafanya ile online radio.
Okay.
Mimi kwangu ilikuwa sio ya kulipia. Nitafuta server ya bure kwa sababu kanisa lilikuwa halina pesa.
Nishi, hii lazima tumeipatia. Hii ni second episode guys. Na please subscribe, comment and share. This story is amazing.
Yeah.
If you mess up, you mess up. You fail. This guy has a stories. This is what I want.
So unanielewa sasa bro.
Yeah.
So nikafungua redio ya kanisa sababu nilifika pale. Mimi sijaumbiwa vitu vidogo bro.
Yeah. Big things to attain.
Huwezi kuniambia eti unaweza kuniambia hivi hatuna hela ya chakula kwa tufunge kwa sababu hatuna hela. Wewe maskini, mimi sijaumbiwa. Kwa hiyo pale nimekuta pastor alikuwa na washirika wengi online. Kwa hiyo anachukua simu yake anataisha kwenye speaker Facebook. Ndio watu wanamsikia. Ukiangalia mtu ana listeners 500, 300, 200. Kasema wewe kanisa 300 tunashinda kuwapa sound. Nikaanza kutengeneza redio. Hakuna mtu alikuwa anajua pale kanisani. Mimi si mgeni. Kwanza tunanichukua kibonge huyo.
Kibonge tu ya.
Umeona mimi natengeneza redio ya kanisa. Mimi nahangaika na server ya kwanza ya kulipia, ngaona kanisa haiwezi kulipia 150,000 kwa mwezi. Nikapata server moja ambayo nilikumbuka tulikuwa tunatumia chuo, nikaipambania nikaipata. Ndio pale sasa watu wakastuka, hii redio kweli bwana. Ndio watu wakaanza kunisupport, tukatafuta laptop, tukatafuta nini. Bro, tulikuwa tutumia sound card, tulikuwa tutumia nini na watu wanasikia sound vizuri. Kwenye ile redio nimemuoji Walter Chilambo, Paul Clement, Rema Simfukwe, David Ota Mlioba, sijui Frank Jamlaki, sijui Prosper. Nimehoji wasanii wakubwa wa gospel.
Okay.
Na ukiona vipindi vyetu tunafanyia kwa sababu kanisa letu lipo nje kwenye mixer pale, zile mic za kuimbia kwaya ndo nazitune tunafanyia interview.
Yule msanii tunampigia simu, tuna connect na mixer. Kwa hiyo sauti ile inasafiri inaenda kwenye video DJ, kwenye redio tunaoja.
Direct, yeah.
Unyama kabisa. Kipindi kinaitwa The Playlist.
Biggie, I have a question. Kuna kitu umekigusia ambacho pia kwa sababu tunaenda speed na time is run out, ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Watu kuwachukulia watu poa. Like mtu kuona huyu nene, huyu mwembamba sana, huyu hawezi, huyu anaweza kubeba polo huyu, huyu bigi, huyu bigi nini.
Yeah.
Sasa in your lifetime unaenda kila siku unakuwa unafanya watu wanakuamini. Hiyo humiliation au hiyo dharau au mtu kukuchukulia poa ilikuwa ina play asilimia ngapi kuwa bigi wewe leo?
Maneno yanauma bro.
That's true. Yeah.
Maneno yanauma.
Yeah.
Ila ni kosa la jinai kumuonesha adui yako kwamba amekuzidi maarifa. Kwa sababu umaskini wa kwanza unaanzia kwenye mindset.
That's true.
Na ndio maana mtu anataka kudestroy wewe, aanze mtu anakuja kupiga wewe mishale mzee, huyo ni IQ yake iko chini sana. Mtu anataka kumaliza wewe, aanze kwanza kula kula ile akili yako.
Yeah.
Kwamba kukuonyesha kwamba wewe hujui chochote, wewe huwezi chochote, yani wewe hamna kitu wewe, yani unajua akifanya hivyo bro, yani anakumaliza chap.
Asidili na mwili.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanaoangalia Nish TV, we are starting this.
Kakua kabisa. Wanaangalia The SWAAGZ Podcast.
Yes, we are starting this. Na watu wanasema oi, hamwezi kufika popote, kwanza light haijakaa. Ile kitu ndio inawadestroy. Kumbe unajua kwamba wewe unafanya unafanya unafanya, you don't know nani anaangalia brother, and then nakiangalia atafanya nini. Mimi nimesemwa maneno mengi na kiuhalisia mwanzoni alikuwa ananipa headache, ila baadaye nikayabadilisha yale maneno kama ni mafuta kwenye gari. Kwa hiyo wewe unanisema mimi ndo naingia Morogoro, unanisema mimi naingia zangu Mikumi, sema naamini kwamba maneno yake ndo mafuta, maneno yake ndo mafuta.
Yeah. Wewe ndo una fly, bro.
Na mimi niliacha kuwaaminisha watu kwamba ninajua. Nilianza kufanya itokee ili wao wa admire kwamba huyu mwamba anajua.
They have to see the products.
Yes brother, utakesha utakesha kuambia oya, mimi naweza kuweka engo, mimi naweza kufanya nini, just do it.
No need for the process, yeah.
And then themselves watakaa chini watasema oya, huyu sio bonge tu mwanangu, ana kitu.
Huyu bonge mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi kanisani pale, kwa sababu pastor anakuwa kama star, kila mmoja anataka awe naye.
Awe na pasi.
Mimi nikasema pastor atakuja kwangu, sio kwa sababu nilikuwa najiinua, ila nilisema nina kitu ambacho kitamtoa pastor pale alipo, kitamleta hapa.
Aje. Yeah.
Nikwambie kitu mwanangu, wewe host wa The Swag, ili The Swag, ili The Swag, inaitwa The Swag eh?
The SWAAGZ Podcast.
The SWAAGZ Podcast iende na vitu vitatu.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza manpower, cha pili spiritual power, cha tatu brain.
Biggie, you killed it this episode. Jamani, Biggie kaua kwenye episode. Mpaka yani I'm cherries. Yani mpaka naishangilia. Episode ni guys, subscribe. Don't forget.
Hivyo vitu vitatu.
Hii story ya Biggie for real, yeah?
Namuomba director, yani akiweza kukata these stuffs then tukazi promote, bro, we gonna go viral. Yani hii ndo wewe inaenda. Hakuna kitu kinaenda kama hakina nguvu kazi, hakina imani, maombi, dua na watu wenye akili wa kuchakata mambo. So mimi kwanza ni katika hivyo vitu vitatu nilitafuta kwenye kanisa, mimi nipo wapi?
Yeah, that's true.
Mimi nipo kwenye brain.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nipo katika eneo sahihi. Let me show up here kwamba na nafasi yangu. Punde si punde, kila yule ambaye alikuwa anaona wakaanza wakajua kwamba huyu ana kitu na value yangu ikapanda.
Biggie nani wakasogea. Yes.
So pale baada ya muda mfupi tukata kwa sababu nina vitu vingi, nikawa kiongozi wa praise, japokuwa nilikuwa sijui kuimba kabisa, nikawa sound engineer wa kanisa, nikawa director wa kanisa, sawa, nikawa kiongozi wa vijana, nikawa nahubiri sadaka kanisani.
Yeah.
Mimi unaona hapa, umeona still na radio kanisani.
Yeah. Nimeona baadhi ya clip zako ulikuwa na post post.
Yes. Nimekaa pale mwaka na nusu bro. Nimefika mwaka 2021 mwezi kama wa 10 hivi, nikaanza kujitathmini kwamba da, sawa, kazi ya Mungu nimeipiga sana, life langu lilikuwa gumu. Kuna mwanamke mmoja mzee alikuwa ananipendaga enzi hizo, yule mwanamke kwa kweli
Ashukuriwe tu. Alikuwa anapenda kweli. That's true love.
kanisaidia sana yule mwanamke, yani kanisaidia sana, yani I want to thank that girl kwa sababu ashakunipa mpaka simu yake. Ni maisha magumu sana, akanipa mpaka simu yake, nikatumia iPhone 7 Plus I think. Yeye alikuwa anapenda kutumia Samsung, kwa kanipa chukua hii simu tumia. Push, twende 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 twende.
Ishi hapo. Yeah.
Unaelewa?
Amenisaidia sana mpaka pesa. Akamwambia mzee, sielewi bwana. Hatua zake pesa 50,000 hapa. Mimi 50,000 kama milioni 10 mzee kipindi hicho.
Yeah.
Lakini napiga kazi ya Mungu wewe. Unaweza kushangaa, afu mimi ndio kipindi nimenenepa kuliko kipindi chote. Lakini kwa naweza nikapita kutoka asubuhi nikala mlo saa 6 usiku.
Umeona?
So nataka nirudi sasa why sana nikatani kwenye drone. Ilipofika mwezi wa 10, mzee wangu akanipigia simu nyingi sana. Ah, mwanangu, najua kwa unafanya kazi ya Mungu, lakini akanipa factor nyingi sana ambazo mimi baadaye nikaja nikachekecha nikaona kweli kuna msemo unasema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Zina ukweli.
Kwa balance. I don't want to disrespect Pastor Bryson. He is a real man of God kwa sababu amenisaidia sana. Watu wanajua mimi nimeanza kuwa hivi nilivyo na hofu ya Mungu. Yaani 100% kwa sababu ya yule mtu wa Mungu. Amenisaidia mno.
Ndio.
Mimi nimekula sana makofi mimi. Tulikuwa tuna concept yetu inasema, alikuwa anasema hivi, utafanya au huku unalia huku unafanya. Ndio ndio ufanye.
Yaani lazima ufanye.
Yaani sasa utaamua sasa. Utaamua sasa ufanyaje?
Unataka kufanya kwa taratibu.
Wewe mwenyewe au sasa ulie huku unafanya.
Yeah. Yeah.
So bro, nikaamua kurudi Dar. Nikamwaga pastor, kaambia pastor, mimi kuna issue nilipata Dar, naenda Dar mara moja nitarudi.
Karudi kwenye jiji la mbio.
Lakini najua hapa mimi nasema hapa. Naona pastor sababu kwa kiungo mchezeshaji mkubwa pale kanisani, lakini baadaye akasema kaondoka.
Unaweza sasa.
Kwa hiyo mpaka leo pastor naongea naye. Hicho nachomshukuru Mungu, si kwamba nilikimbia nilifanya nini. Nilirudi Dar sasa nikawa sina option, nikarudi nyumbani.
Yeah.
Hapo sasa nimerudi nyumbani. Nina Yesu, sina hata 50.
Bwana yupo hapa, lakini the pocket is empty.
Sasa nikasema sasa nataka nifanye drone. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafanya kidogo, nilikuwa na group la Rusha Drone niliweka. Kwa hiyo nilikuwa kwenye group la Rusha Drone. Naona tu jamani tupo free. Nani yuko free? Si nini? Oh, unajua ile.
Yep.
Nikaanza kwa DM Rusha Drone. Kwenye WhatsApp group na DM ile inbox.
Private.
Na mimi nilikuwa na DM wale mapopular, yani wale magwiji.
Magwiji. Okay.
Nakumbuka kipindi hicho alikupo mmoja anaitwa Rick Drone.
Okay.
He is my brother. I appreciate him so much.
Okay.
Rick Drone. Then mwingine alikuwa anaitwa Brother BFG. He is my really, huyu sio brother, huyu ni father sasa. Yaani huyo Brother BFG kwangu mimi just like a father, yani ni mtu ambaye anaweza akanipigia simu ndogo, vipi mbona mpaka sasa hivi hujanunua betri mpya ya drone? Ah, hapana mdogo wangu. Hizi kazi trending pamoja na vifaa. Hebu njoo tuongee, kwa sababu yeye anaagizisha vifaa. Yaani mimi namchukulia kama baba.
Okay.
Nikawa na DM brother, mimi mdogo wenu, nipo nyumbani, sina hichi wala lile, nisaidieni. Kipindi hiko mzee wangu akanywa na roho ya huruma, akawa ananipa 5,000 kila wiki kama pocket money kwa ajili ya vocha. Nilikuwa na tekno yangu hiyo bro. Sikwambii sana. Nakumbuka naenda kanisani kwa mara ya kwanza, sijaonekana nadhani miaka si 4, kanisa KKT. Watu wanaona nimeshine. Alafu nilikuwa na nguo zangu za mtumba hizo na select vizuri nimenyosha. Mtu anajua na hela bro. Mimi pale mfukoni na 5,000 mzee kanipa. Kwa kuna msiba.
Na yeye unatoa ile nini inaitwaje ile sadaka ile.
Kulikuwa kuna msiba. Alafu tunaongea jamani vijana tu inabidi sisi tutoe mchango lambi lambi. Sasa kwa sababu Clinton ni mgeni hapa, Clinton aseme yeye anatoa shilingi ngapi?
Alafu sasa na mwili ulikuwa umekubali na unang'ara na nguo za mtumba zime
Nikasema Mungu wangu, sasa mimi hapa mimi na 5,000. Hii 5,000 si hela ndogo sana hii. Nikasema mimi nitatoa 5,000. Watu bro, huwezi kuamini tulikuwa watu kama 40 pale. Mtu aliyenifuatia alitoa shilingi 2500, wengine wote buku, jero buku. Kwa hiyo pale watoto wakaamini Bigi ana hela kwa sababu yeye ndo katoa nini kuliko mimi.
ni kuliko wote.
Toka pale mwanangu natamani kulia kwa sababu ndio sina tena hata 100. Unajua ile michongo ya inakuwaje bro, niko hapa kwenye nanili nasafiri, kwa hiyo nitumie hapo shilingi 30,000, alafu nikitoka
Nakumalizia.
nitakutumia pesa yako. Kumbe sina hata 50. Ndio michezo yangu, mtu anatumia jelo najiunga bando na nanili hivyo. Sasa baada ya hapo nikaendelea kwa DM na brother na DM na wasumbua. Kuna siku moja Mungu akaamua tu kama bwana shani yake, nikapigiwa simu, kwa wapi Bigi? Sasa niko nyumbani. Sasa sisi tunataka project kubwa, lakini nilikuwa na wateja wangu wa send off na nini. Kwa hiyo nakuomba uende pale nyumbani ukachukue drone, uende ukapige kazi. Malipo yako 50,000. We
50,000 hicho matumizi ya mwezi ya.
nikamfuata baba, baba naomba nikopeshe 10,000. Baba akanikopesha 10,000. Nikatoka na bodaboda sababu nyumbani kwetu mimi ni mbali.
Kutoka na bodaboda kutoka Pugu mpaka Magomeni, afu nikatoka Magomeni mpaka, kwa sababu bodaboda alikuwa mshikaji wangu, nikamwomba nyingine nitakumalizia. Kwa hiyo hapo tena katika 50,000 naonyesha tumia kama 20. Kwa hiyo nilienda nikapiga maombi pale, nikarusha drone siku ya kwanza. Kesho yake nikaenda kwa Sinza kwa mwanangu mmoja, nataka nirudishe, ananipigia simu, "Eh kaka samahani, naomba nirudishe drone." Ananiambia nimechelewa kurudisha drone, ananiambia hamna, nakupigia simu, kuna kazi nyingine tena imetokea, imeongezeka. Kwa hiyo nenda kapiga kazi nyingine. Kwa hiyo ikawa tena 50,000 nyingine. Sasa 50,000 ya pili ikawa laini kwa sababu si niko Sinza, alafu nakutana na mashikaji hapa Mwenge, natoka Mwenge ukumbini na nilisinza Deluxe pale.
Yeah. Hapo yako.
Ah, wewe Mungu yupo wewe.
Yeah, ukamteleza.
Yaani hapo usiniambie kwamba kuna uchawi. Wewe mimi sikuelewi. Mimi nina laki.
Hapo Mungu yupo.
Nina laki brother.
Na laki imekaa kwenye gamba.
Wewe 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 wewe.
Bigi utaambiwa nini hapo?
Ogopa. Oh, nikaenda nikausha drone. Sasa baadaye sasa huyo sasa brother BFG, huyo sasa brother BFG akanitumia screenshot za wateja, wateja wamegonga kazi vibaya sana.
Bigi anakwambia uogope.
Hiyo nakwambia ni 2021 mwezi kama wa 11 hivyo. Kama wa 11 hivi. Konda kazi usituletee ukijana hajui kushuti sijui nini. Oya, lakini bro akaniambia mimi sikuachi. Nitakufundisha wewe una shauku. Kumbuka nilikwambia ukitaka kufanikiwa shauku yako kufanikiwa iwe juu kuliko ya kushindwa. Kwa hiyo no matter you feel like you fail, don't meditate it. Just bring your image ile ya ushindi iweke mbele.
Focus. Focus, focus, focus. Yeah.
Bro, kasema baridi, no problem. Bro ananiamini. Kila akinielekeza kitu namsikiliza. Kila akinielekeza kitu namsikiliza. Nikifanya kazi naona changes. Baadaye wateja wakaanza kunikubali. Baadaye ile drone sasa kipindi hicho ndio ilikuwa sasa ndo top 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 top, ndo akanichukua nikawa chini yake. Kwa hiyo mimi mpaka namaliza mwezi wa 12 nikaa kama na 300,000 hivi.
Zako fulani. Okay.
Nikasema hii 300,000 naenda Karatu kanisani. Kwa mwaka mpya mimi nilipokea Karatu, nikatoa sadaka zangu kule Karatu, nikaimba sana, mwezi ule wa kwanza mwaka 2022 mimi nilipokea Karatu, nilikuwa tuna mfungo wa siku 12, nikafunga kuomba na sadaka na nini. Baadaye tarehe 1 mwezi wa pili nikarudi Dar, nikaenda Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Home sweet home.
Sasa unaelewa eh? Nikapata kazi Zanzibar kwa mara ya kwanza. Tena nikapiga ile kazi, nikamwambia Mungu, mwaka huu nataka nikuone wewe ukinisaidia. Kwa hiyo kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita nilikuwa nafanya kazi na Liki. Hasa hapo nikawa tayari. Sababu nataka niwe hatari. Nikawa sasa watu wananiambia, oya, kuna pilot anaitwa Big, oya, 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 oya.
Yeah, big no, big no.
Sasa siku niliyopick kutoka sasa ile kujulikana, nilifanya wedding moja da, ilikuwa hela nyingi sana. Kuna jamaa alioa akaenda kanisani na helicopter, nilifanyikia iko bonge moja la wedding, nilirusha drone kwenye ile wedding. Kwa hiyo wedding ilikuwa imeshutiwa kama movie fulani hivi. Alafu katika zile script zile drone pilot Big Clinton. Sasa people start to Big Clinton ni nani?
Ah, jina hilo.
Hapo sasa bro, simu zinaita kama umeme. Huku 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 huku. Sasa yule bro wangu alionisaidia, sio kusema vibaya, I don't know, Mungu alikuwa anatengeneza njia mpya, akaanza kuona kama akanifukuza. Kwa hiyo mwaka 2022 mwezi wa sita mimi nikawa nimetolewa kwenye brand ya Rick Drone. Kwa hiyo nikawa na akanipost na nini.
Okay.
I take it very positive, huwezi kuamini bro. Kwa sababu yule bro mimi namheshimu mpaka kesho.
Yeah, it makes you people know you, yeah.
And then nina Mungu mwema, toka tukamaliza tofauti, tuko sawa. Na mkubali sana mke wake kwa sababu alinipambania na alikuwa anaamini mimi sio mtu mbaya. Sababu kwa bro wangu alikuwa shapanic.
Yeah.
Nikaanza sasa game bro, mimi nilivyofukuzwa
Okay, let's stop kidogo. Yani nataka kujua kwamba the guy alikuwa anafikiria kwamba wewe unamzunguka, yani you went behind him, au alikuwa na sababu zilizomfanya yeye akutoe kwenye group.
Yani for sure katika mistake iliyotokea kuna kosa langu, siwezi kusema kwamba alikosea kabisa, lakini pia kuna yeye, nafikiri kuna kitu alikuwa kishajenga ndani ya akili yake juu yangu, nafikiri kwa sababu kuna kazi alikuwa amenipa, sababu yeye alikuwa na kazi nyingi nyingi bro.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa ananifanya mimi nikawa ni mtu mwenye kazi nyingi. Kwa hiyo yeye aliniambia dogo, wiki ijayo kuna kazi fulani.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Alafu mimi kuna kazi fulani nilipata ya CCM ya kushuti migodi migodi yao, wakanipa tarehe fulani tunaenda Dodoma, na wale ni unajua wale wazee, unajua.
Yeah, the late guy.
Aha. Sasa mimi nikamwambia bro, kabla ya siku haijafika, nikamwambia bro, naomba ile kazi ya Jumamosi tumtafute mtu tumpe, kwa sababu hawa watu bwana watanimaliza, si unajua tena. Alafu pia kazi zao nimefanya mimi, na lazima nimalizie mimi. Yeye kitu ndio akamaliza. Kwa Nakataa kazi za ofisi naanza kufanya kazi zangu.
Okay. Kazi zako personal, yeah.
So baada ya hapo akanifukuza. Nimeomba misamaha yote. Nimeomba misamaha, nimewatumia mabrother zangu, nimemtumia mama watu. Ikashindikana. So brother BFG nakumbuka siku hiyo amenipigia simu kwa nini? Shakata tamaa bro. Hiyo mwezi kama naenda wa 7 hivi. Akaniuliza swali moja tu. Hivi unajua wewe kwamba ni mtu hatari sana kwenye drone? Nikamwambia hapana bro, bado. Mimi nahitaji msaada wenu. Akaniambia hapana. Huyo ndo shetani wako namba 1. Hebu simama, turn off your socks and then jiamini.
Pull up your socks, man.
Yeah. Pull up your socks and then tuondoke mwanangu.
Yeah. Let's go. Yeah, let's go.
Baada ya kumaliza kuongea naye nikapigiwa simu. Haya, inakuwaje? Nakumbuka mteja wangu kwanza anaitwa Rangi Film. Huyo namheshimu. Anaitwa Rangi Film. Inakuwaje big? Eh, bwana Jumamosi mimi na wedding. Nataka uje unirushie drone shilingi ngapi? Mteja pale price. Well, for the first time napata mara 4 ya hela nilikuwa nachukua.
Okay. Baada ya ku made up your mind kwamba I can do it, yeah.
So unaelewa? Yes bro, unajua eh? Nikaenda nikapiga ile kazi bro. Baada ya wiki mbili, hiyo mwaka 2022 sasa hiyo. Mimi naanza kazi. Oya, jamani na kazi nne hapa sijui nampa nani? Piga kazi, piga kazi, piga kazi mpaka mwezi wa 12 unafika bro. Ah, hakuna mtu amjui Big Clinton. I'm become someone, you know eh? Sasa ikatoka list ile, unajua mwisho wa mwaka watu wana list zao wale malegend wetu wa drone. Nikawa namba 5 kwenye ile list. Na ule bro wangu ambaye tulizingua naye kwa ndo namba 1. Nikamwambia mimi namba 1 naitaka, no matter amekaa nani. No matter amekaa nani.
Yeah.
Kwa mwaka jana bro nimepiga drone kama kichaa. Mwezi wa 12 I am the number.
Wazungu kama wote, makuti kama yote.
I am the number. Mwezi wa 12 unafika, I am the number 1. And I'm proud of, kwa sababu it's just dream come true from mwaka 2015 mpaka 2023 na kuja sasa natengeneza history.
Okay. Yeah. Actually, it's a journey. Yeah.
Hamedini anaona kazi, ana appreciate. Unajua mimi kuna watu naamini ni marafiki zangu kwa sababu I have something ambacho kina inspire. Unajua mimi huwezi kuwa rafiki yangu kama tu yani sioni chochote.
Yeah, mshikaji tu.
Umeona?
Yeah.
Nish hawezi kuwa rafiki yangu kwa sababu eti mshikaji ana mambo anapiga kata kei. Ah, mimi I want someone ambaye tuta make something. Unaona tunasubutu hizi stuffs wanaweka, tunafanya vipindi, tunapoteza muda kwa sababu tunataka tufike mahali.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye drone mpaka hapo unavyoniona as a Big Clinton, nina followers wangu hapo 3,700, sijai kuboost account. Napata ukiangalia numbers, don't lie. Mimi nafikiri ni moja kati ya mapilot ambao numbers zao za reels zao na za post zinaenda sana.
Sana. Yeah.
Nikishafanya reels mimi zinaenda kinoma, na I am the one ambao unaweza kusema ni recommended pilot. Sasa hata zile dreams zimekuja sasa zime become true mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo Big Clinton,
Yeah. Big Clinton is something and the story is fabulous.
yeah.
Biggie, let's talk about something hapa nimeandaa.
Sasa twende kazi sasa. Twende kazi.
Kuna swali langu la kwanza. Let's talk about relationship. Sababu we are human being, eh?
Timu timu timu.
We grow up. Let's talk about umeongelea kuhusu
Nish Nish my brother. Hii part ni kuachia uje umalizie nini?
Yo, so let's talk about relationship. Siku hizi kuna mapenzi ya mtandaoni.
Yeah.
Mtu anampenda kwa sababu yule mtu fulani ana followers wengi, anagawa gift mzuri.
Yeah.
And then kuna ambao my true love and all that. My question is, unadhani ni wapi mtu ambaye ni wapi sehemu gani au ni mazingira gani ambayo wewe yanakusababisha upate mtu wa kweli ambaye mnaaminiana, the true love, your true love actually?
Kwenye Bible.
Okay, let's go back there. Huko ndo tulipotokea. Yes, huko ndo tulipotokea.
Kwenye Bible kuna mstari unasema mke mwema nani atakayemuona? Sawa?
Okay.
All people believe kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana.
Okay.
But mimi siamini. Mimi naamini mke mwema anatoka kwangu.
Okay, so you are against the Bible.
No.
Okay. Makes sense.
I am, yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoongelea swala la mke bro, ni vitu viwili una vijoin pamoja. Cha kwanza ni swala la kimwili. Unajua ndoa ni swala la kimwili lililounganishwa na roho.
Okay.
Na ndio maana huwezi wewe huwezi kumeet leo na Krishna alafu akajashare akawafungisha ndoa.
Yeah, that's true.
Kuna process pale sasa ya interaction ya mwili wako na mwili wake, ukubaliane na hisia ziwe sawa, ndo ndoa ije.
Yeah, that's true.
Sasa mimi ninachoamini mke mwema anatoka kwangu.
Lakini naenda kumthibitisha mbele za Bwana. Yaani sasa naenda kumrelate na kile ninachokiamini.
Yes.
Mimi simtegemei Mungu anishushie mke. Mimi I will struggle myself kutafuta mtu ninayetaka. Alafu then nitamuassociate Mungu kwamba oya Mungu tayari chuma hiki.
Huyo hapa unasemaje?
Sasa wewe Mungu naomba sasa kuna yale yaliyo sirini yaje sasa yawe dhahiri. So unaelewa? Bado point yangu nataka uielewe bro. Kwa sababu unakuta mwamba yuko kanisani mwanangu ana wiki ya tatu anafunga anaomba, baba nipe mke. Mungu aanze kukupa mke, qualifications zako hazijui. Mungu ana mambo mchungu mzima na nini, sio unaelewa?
Yeah.
Kwa mimi ninachoamini mke mwema anatoka kwangu mimi, lakini anathibitishwa na Bwana.
Yani, let me say this.
Na yeah.
Hiyo ni ile story ya mtu anasema bana, mi nataka mtoto bana. Kila siku anaenda msikitini, anaomba, anaenda kanisani. Alafu mtu anakuja kumuuliza, babu vipi unataka mtoto umeoa? Bado, lakini naomba mtoto.
Ako Mungu aanze kurusha mtoto kama vile maembe.
Yaani inakuwa ni
Haiwezekani.
haiwezekani.
Kuna process.
Yeah, that's true.
Kwa mimi ninachoongelea ni process. Na kitu kikubwa ambacho nataka nikiseme, vijana wengi tunafeli hapo kwa sababu we believe kwenye vile ambavyo tumevisikia, but hatutaki kubelieve kwenye vile ambavyo tuna practice.
Practically, yeah.
So anaelewa?
Yes.
Tafuta unahisi kwamba ana fit kwenye figures zako, but usisahau kumshirikisha Mungu, kwa sababu kuna yale yaliyo sirini ambayo wewe huyajui. Mungu anaweza akatafuta namna ya kuya. Na ndio maana I want to tell you people kwamba unapotafuta mtu sahihi, jiulize wewe ni sahihi.
Yeah. Yeah. That's the thing, yeah. Makes sense.
Kwa hiyo find perfection yako ndio inakuwa kama vile sumaku ambayo inamleta sahihi aje kwako.
Yeah.
Yaani wewe uwezekani kila siku unashinda kwenye shisha, kwenye utanitaka sijui upo kwenye alafu eti utoke pale direct to the point uende eti uende kanisa linaitwa Mitikisiko sio ya Kristo ukachukua kule.
Upate mtu wa Mungu.
Haiwezekani. Lazima utakutana na mwanamke wako naye pale juu ya meza anapiga shisha, then sasa baadaye ndo mtajua sasa ndoa au ndoani.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi kusema za ukweli, I don't have formula. Mimi ninachoamini ni kwamba kuna vitu ambavyo mimi napenda. Mimi napenda mwanamke mwembamba. First thing napenda. Ikitokea sasa kwenye zile qualifications zangu akaja kama mwanamke kidogo sijui ana big nyash na nini, I don't know what I can do.
We nani upige Mungu? We nani upige Mungu?
Lakini for sure, yani for me napenda mwanamke mwenye
Biggie, I have a question bro. This is the have to be real. We ni mtu wa Mungu bana. Usidanganye. Biggie, umelala madhabahuni. Usidanganye. Biggie, what's your body count?
Nimekwisha.
What's your body count?
Nimekwisha jamani, kuna simu inaita hapa.
Just nipe approximation kwamba bana inaweza ikafika 20%, 15, 40 au 100.
Yeah.
What's your body count? Yaani unadhani kwa asilimia?
Oh Mungu, niseme ukweli. Mimi kwanza, the surprising story ni kwamba mimi toka naanza darasa la kwanza mpaka namaliza form 4 sikuwahi kuwa na mahusiano wala sikuwahi kumjua mwanamke.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa nina fear. Yes, not because I zamani nilikuwa siamini kwamba I have a good appearance.
Mchungaji amefanya kazi kweli.
Nilikuwa naona mimi bonge fulani hivi, sura ngumu nyeusi, yani imekunjama, alafu vitu, alafu nakumbuka form 1 kwa demu mmoja nilimwandikia barua, nikamwambia anakuelewa nini, tunajua mimi yeye unajua.
Yaani ujikubali. Okay. Yeah.
Alafu mtoto akani asikio, akaniambia bibi njoo subiri. Nikamwambia mwanangu anaitwa Michael. Oya, mtoto kaja.
Unaokoa.
Mbona nikusaidie bei? Kumbe mtoto pale anasema bei kachomeka barua mwanangu. Siku hiyo tupo darasani tunafungua fungua yeye kuonyesha kompas na ikuta ile barua. Naona kuna barua hapo mwalimu aliandika. Tena chooni, tena chooni. Oya. Kwanza wewe angalia sura yako kama sketi.
Ish.
Una kiatu fulani hivi.
Suruali kama sketi. Oya.
Nilikuwa na kiatu fulani hivi, yani kimekaa hivi afu kina mchongoko nyuma huko.
Yeah.
Oya ni balaa.
Yeah, noma.
Alinichambua ule mtoto. Kwa baada ya pale sikuwa na mahusiano. Mimi kusema kweli, mwaka ambao nimemkosea sana Mungu ni mwaka jana.
Tena. Mungu amesikia hiyo.
Huo ni mwaka ambao nimemkosea sana Mungu na sitaki kuwa muongo.
Mungu amesikia hiyo.
Mimi bwana, kusema za ukweli, wanawake sio vitu vangu sana.
Yeah.
Japokuwa watu wengi wanahisi ni vitu vyangu sana, lakini Mimi process ya kulala na mwanamke ni ngumu. Wewe kwa associate kupiga story. Kulala na mwanamke ni lazima niwe kwa hiyo nafikiri nikihesabu kwa utulivu kabisa inaweza ikawa kama mara 9 hivi, mara
Kwa hiyo almost 9.
8. Kama 8 9 hivi.
Hiyo asilimia ngapi sasa tumweke?
Hivi 9 zimefika kwa hiyo kama mimi nimetangulia sana minyama. Lakini mwaka jana napo.
Bigi uko vizuri. Bigi uko vizuri. Hapo hapo watu wasikuchukulie poa.
Mwaka jana napo.
Wanasema nipe ile ile, we Bigi mambo unayaweza.
Sasa hiyo unafikiri akikutana
Ndo ataelewa kazi.
ndo atajua kwamba wewe zombie.
Okay. There's kuna swali hapa just tunamalizia.
Ndio. Yeah.
Yeah, so kuna swali langu hapa la kizushi. Kwa mfano, you're going out afu ukapigiwa simu, umetoka nje huko huko mwenyewe umepari, afu ukapigiwa simu na jirani, oya Nishi au someone someone, Bigi bwana, nyumba yako inaungua.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani cha muhimu ambacho utamwambia jamaa akitoka?
Mimi nafikiri nikiondoka mimi nyumbani mimi ndo cha muhimu.
Makes sense. Fair, fair enough, fair enough, fair enough.
Kwa sababu what I think, yani mimi cha muhimu mimi kwamba bro, mimi nikupe siri moja. Mimi napenda simu kuliko kitu chochote.
Okay.
Na vifaa vyangu vya kazi navipenda.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi nikiwa natoka, hata kama nikiwa sina dili, natembea na vifaa vyangu karibia vyote.
Okay.
Sababu vifaa vyangu mimi sio kwamba eti ni vitu tu kwa kibegi changu fulani hivi au na vifaa vyangu hivi naviacha kwa wanangu maeneo ya town sometimes kwa kuna viko huko.
Ni kibegi chako fulani.
Kwa hiyo kiuhalisia nikipiga pale hesabu kitu cha muhimu labda mimi nikikopo ndani, lakini nikitoka mimi hamna. Vingine ni vya kawaida tu kwangu.
Okay.
Yeah.
So kuna swali jingine la kizushi Bigi.
Akasema tu brother, mimi hayo maswali yote nitajibu.
Yeah, so ukiwa upo katika hiyo, tuna marafiki wengi, tuna ndugu, tuna washikaji na so yani ni mtu gani bora kwako, alafu ana vigezo gani kwa kuonesha kwamba you are my best friend au wewe ni mtu wangu wa karibu?
Yeah. I'm too selective.
Okay.
Mimi naweza nikaa nacheka na wewe afu so mwanangu wala nini.
Kweli.
Na mimi naambiaga marafiki zangu wale ambao wamenizunguka, mimi sio boya. Yaani ile point ya kwanza amedi nisikize kwa makini, mimi sio boya. Mimi ninaishi fake sana kuliko my reality.
Okay. Yeah.
Na I love, yaani sijichukulii, ila I love to live with you as you think me I am.
Okay.
I don't have a fucking time. Sorry. I don't have muda wa
So kuentertain kwamba bana
kukueleza kwamba oya, hiyo picha unayoiona sio mimi. Wewe ukiona mimi
mtu fulani, you take it.
na mimi ne.
Yeah.
Na ndio maana hiyo imenisababisha sina marafiki mwanangu. Nikwambie ukweli, mimi marafiki zangu ambao nikikuonyesha kwenye simu naongea nao sana ni nikiingia TikTok ni nyinyi. Nikimaliza hapo mama yangu. Mimi mama yangu sasa ni confidant wangu, ndio mtu ambaye namweleza kila kitu. Kila kitu changu.
Okay.
Yaani hata mimi nikipata mtoto mkali mpi. Bi mkubwa anajua.
Bi mkubwa. Kwa hiyo yule alipostiwa juzi bi mkubwa.
Yupi tena? Ah, yule.
Eh.
Sasa yule inabidi nipe complimentary, nimuongelee mwishoni. Yule utanipa complimentary nitamuongelea mwishoni.
Yeah.
Jamani hata hivyo yaani ni hatari.
Okay. Mambo ni mengi.
Lakini for sure marafiki, kwa sababu kusema kwamba rafiki, mimi nilichagua life langu liwe hivyo, yani niwe tu mtu fulani. Mtu mwingine unajua mimi kuna sehemu fulani nikiendaga naongea sana, nacheka na fulani. Kuna siku moja nikakaa nikaongea point, akasema hii huyu anaongea point. Hajawahi kushuhudia hata siku anaongea point, naonaga mimi mtu fulani tu wa ajabu.
Kama una ukiingia una Biggie, thank you so much bwana for your time and everything. Swali langu la mwisho, that's a challenge. You have 1 minute kutaja nchi tano, kutaja nchi za Africa in 1 minute. Sasa hivi we are in a 20, so ikiingia 21 you finish. Kutaja nchi za Afrika.
Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa.
Okay.
Si nimemaliza?
Bado you still have a minute.
Ah, so umesema nchi tano au?
Ni 1 minute.
Oh, okay. Nitaja zote?
Endelea, unapoteza muda.
Ah, bro, yani nimesha panic.
You trick us. You trick us, bro. Thank you so much, Biggie. Thank you so much.
Lakini brother Medini, what I want to finish, samahani kama nitakuwa nimetafuna sana zaidi.
Yeah. No, unaweza kuongea.
Life is not a rehearsal.
Okay.
Life is a performance.
That's a quote which I like that. That's the thing.
I just Running a lot of stuff. Kuna vitu vingine sawa amedini hapa. Nishawahi kwenda kupika nikasema nikatoroka.
Okay. Yeah.
Ni hey, Mungu. Hapo hatujagusa mahusiano.
Hapo.
Mahusiano mimi ndio amenigonga vibaya vibaya.
Yeah.
Hiyo ni siku nyingine tutaongelea.
Yani we have to have a part two.
Oya.
This thing is a lot. There's a lot ambayo hatujaongea.
But
Yeah.
last, so cha mwisho naongea cha pili kutoka mwisho. Cha pili kutoka mwisho ni kwamba my people, life is not a rehearsal. It's a performance. Life is not a rehearsal. It's a performance. Sisi hatuta kuidentify wewe umefanikiwa kulingana na kiwango unachopambana.
Yeah.
Sisi tutakuidentify kwamba umefanikiwa kutokana na unachozalisha baada ya kupambana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe don't show us kwamba mimi napambana, mimi napambana.
Yeah. Yeah.
Maisha ya tafsiri kwamba mpambanaji sana ndo anafanikiwa, ila yule anaye perform kile anachokipambania ndo anaweza akafanyaje, akafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Na kitu cha mwisho kabisa, when you see young people stop to do rubbish stuff and start kufanya vitu kama hivi, lazima tusapotiane.
Yeah. Yeah.
So please, tunahitaji support kubwa kwa support ndugu zetu Nish pamoja na wewe. This is just such an amazing idea. Mimi nimetoka home, yani leo nyumbani wakati natoka, people they think like naenda kwenye labda kushoot na mteja very urgent, lakini nilikaa chini nikawaza nikasema these people wangeweza hii pesa ambayo wanapata ndogo ya wanakuwa wanafanya budget hii, wangefanya mambo mengine.
Yeah. Yeah.
They are there, they are doing this.
That's true.
Let us support Nish TV. Let us support this podcast.
SWAAGZ Podcast, yeah.
Let us push this stuff to be somewhere in a day.
Thank you, Big.
And me, I believe, my brother, nimekutana na wewe Zanzibar, but our next interview soon ikiwa sehemu fulani amazing sana brother.
Thank you, Big. Big. You're my G. Let's Mungu abariki man.
Nashukuru sana bro for your time.
Big. We have a really good interview mimi na mshikaji wangu Biggie.
Nimeenjoy. Yeah.
And we have a lot of things coming up. So don't forget to subscribe, share to your friends, comments. That's the big thing for us. Like comments, tutolee mawazo yako, tujue nini unahisi, tufanye nini na tubadilishe nini. Shout out to my friend, my big, big friends, my new friend, I can say. You know, we have a friend every day. Mariha, Boss Lady. Shout out to you and everybody who support me, give me an idea and all that stuff. Thank you so much, and don't forget to support us. We are here for you. Ciao.